Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena. Anayeongea hapa ni Veronica Lucas. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakukaribisha sana ndugu katika Kristo, upo mahali sahihi. Aha, chaneli hii ina jumbe mbalimbali, ina mafunzo mbalimbali yatakusaidia kusafisha vazi lako, kukuongezea maarifa, kukupa ujuzi na kukusaidia kupiga hatua katika safari yako ya wokovu. Hivyo basi, ukipata muda usiache kukaa na kupitia video moja baada nyingine. Kila video kuna ujumbe, kuna maarifa, kuna namna ambayo itakuvusha katika safari hii ya wokovu. Jumbe zinazoletwa mahali hapa zinatoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe yupo kazini, si akili zangu, si akili za kibinadamu. Ukitilia mashaka ni jambo zuri, kwa sababu neno la Mungu linasema katika Yohana 1, katika ile Yohana wa kwanza sura ya 4 pale inasema msiamini kila roho bali zijaribuni hizo roho, kwa sababu kuna mafunuo ya shetani, kuna jumbe za shetani. Kwa hiyo kukua katika safe side na kuwa na uhakika na kile unachokifuatilia, basi usiache kumuuliza Roho Mtakatifu kupata uhakikisho kwamba hizi zimetoka kwako, au huyu mtumishi ni wa kwako. Akisha kuthibitishia basi unaweza ukaendelea kwa amani. Usiache kusikiliza video zozote. Haleluya, mtu wa Mungu. Tumkaribishe Roho Mtakatifu akatuongoze katika kipindi hichi kifupi. Leo tuna jumbe zingine, yeye Roho mwenyewe akapate kusema na akili ya kila mtu, nisitumie akili zangu. Tuombe. Baba yetu uketie mahali pa juu palipoinuka, Bwana wetu Yesu Kristo, naikaribisha mahali hapa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunaomba ukatuongoze sawa sawa na mapenzi yako. Yule Roho msaidizi uliotuachia akapate kutuongoza, kutusaidia kuelewa kile ambacho umetufunulia kupitia maono ambayo nimeyapokea usiku wa kuamkia leo. Ninazidi kukulitukuza jina lako, ninazidi kukushukuru, maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu ambaye una upendo sana, hutaki roho yote ipotee, na ndio maana unazidi kutufichulia yale yaliyositirika, yale ambayo yamejificha, yote unaweka wazi ili kila mmoja akapate kujua nini kinaendelea na kujua ile kweli, na mwisho akawe huru. Ninakushukuru Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, asante kwa upendo, asante kwa kuzidi kutupa hizi jumbe, zinatutengeneza, zinatubadilisha, zinatutoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Asante Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mipango ya ibilisi ya kuzuia watu wasielewe, kuleta roho za ugumu wa moyo, mibumbwazi, ninazivunja na kuziteketeza kwa moto wa Yesu. Baba, tunaitoa damu yako ya ushindi, tunafunika mwanzo mpaka mwisho, nafunika akili ya kila mmoja atakayesikiliza ujumbe huu akapate kuelewa na akapate kufanyia kazi, akapate kuokota kitu, asitoke mtupu. Ninakushukuru Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, ninazungusha wigo wa moto wa moto wa Roho Mtakatifu katika mipaka yote ya kila mmoja ambapo pale alipo anasikiliza video hii, akapate kulindwa Bwana, shetani asipate nafasi juu ya yoyote yule. Ninakushukuru maana ni Mungu mkuu, ninalitukuza jina lako na liinua jina lako Baba. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu Yesu, amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Okay, kama nilivyosema nilipokea maono, nitaanza kuelezea jinsi nilivyokuwa ninaona. Ilikuwa ni mazingira ya, unazijua zile frame ambazo zimefatana fatana, Frame ambazo zimefatana fatana. Lakini sasa nilikuwa ninashuhudia yale mazingira kama ni Amerika, kama ni Amerika. Yani nipo Amerika. Unajua kuna ile hali fulani hivi unashuhudia, unajua kwamba hapa nipo China, nipo kama kuna sehemu kuna siku nishai kusema kwamba nilikuwa China na ni kweli, meli zile nilikuwa nimepanda hadi mazingira, hata watu waliotokea ni Wachina hivyo. Kwa hiyo yale mazingira nilikuwa nashuhudia Amerika, lakini watu wa mule nilikuwa ninaona ni Watanzania, Watanzania kabisa. Haleluya. Ni watu weusi na nilikuwa nashuhudia ni Watanzania. Sasa wamefikaje huko? Kwa kweli mambo ya rohoni, Mungu azidi kutusaidia, neema yake tuzidi kuelewa. Kwamba walibia exported, walibia walipelekwa huko, ilikuwaje kwaje? Mungu ndo anayejua zaidi, lakini nitaelezea kile kitu ambacho nimepata kueleweshwa na kile nilichokiona. Sasa zile frame zimepangana, ni frame nyingi nyingi tu hivi. Alafu ni kwa huku mbele ya frame kulikuwa na yani ni ardhi ya udongo udongo tu hivi. Watu wamelala wamebanana sana pale. Watu wamebanana, unajua kama ile kuchukuliwa mizigo yani miili pangane pangane, na wale watu walikuwa wengi wamelala. Yani tuseme kama mtu unavolala usiku vile, umelala hivyo, yani umezama kwenye usingizi. Sasa ni kama mtu achukuliwe kama vile alivyokuwa amelala, afu aje atupiwe pale pu, waambatanishwe ile miili, wanawake kwa wanaume. Alafu sasa kwa mbele tena yani kuna ukuta, yani hiyo sehemu ya ardhi kuna ukuta hapo mrefu tu. Katika ule ukuta nikaona hizi zinaitwaje hizi? Tunaziita huku Tanzania lamba lamba, au ice cream za vijiti zile. Ile kasha lake lilikuwa limetundikwa pale juu. Yani kama hivi nilikuwa ninapewa maarifa kwamba hawa watu wanatumia hivi vitu.
Haleluya. Nilikuwa napewa ufahamu kwamba hawa watu wanatumia hivi vitu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo katika hizo frame kuna baadhi ya frame zilikuwa zina giza. Yaani unajua kama vile usiku, ilikuwa ni mida ya usiku. Haya maono nilikuwa nimepokea hiyo sehemu. Ni kwa sababu inaweza kuwa umelala usiku, lakini hayo maono yani ni unapokea kitu unaona kama ni kuna mwanga. Haleluya. Kwa mfano yale nilionyesha kuhusu wale wa manefili, nikawaambia kwamba kulikuwa kuna mwanga wakati nakimbia ile juu ya barabara, ninaelekea upande wa kushoto, nilikuwa ninaona mwanga na magari yanapita. Lakini sasa haya maono ilikuwa ni usiku nimelala na nikawa ninaona hayo mazingira ni usiku kabisa, giza hivi na taa katika hizo frame kulikuwa kama ni frame mbili hivi zinawaka taa, lakini frame zote zile kama taa zimezima. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa katika hizo frame ambazo zilikuwa zinawaka taa nilikuwa nimeona, nimepata kuona kuna pale chini kuna makreti ya soda. Haleluya. Kuna makreti ya soda na hizo kreti zina chupa, chupa ambazo kama zimetumiwa. Yaani hizo chupa ni kubwa sana, Ni kubwa sana. Yaani nikawa nashuhudia kwamba hizi chupa huku Amerika kwamba wanatumia sana machupa, yale machupa makubwa. Si hivi vichupa ambavyo tunavizoea. Kuna zile chupa kubwa kabisa, kuna size ya kati ambazo ndio ziko common, alafu kuna hivi viemolo vidogodogo hivi. Sasa mimi nazozungumzia ni zile kubwa kabisa, zilikuwa ziko pale, nilikuwa naziona. Ninaziona hizo chupa kubwa. Chupa ilikuwa ni Fanta, 7 Up, yes. Na kama sikosei Coca-Cola hivyo, machupa chupa pale yamepangana kwenye kreti, na mengine kama baadhi yalikuwa chini yamesimamishwa hivi. Na yale ni maduka yenye vitu mchanganyiko mchanganyiko, lakini sikupata kuona ile duka lina nini kwa undani, lakini nilikuwa yani focus nilikuwa nimepelekwa, macho yangu yamepelekwa pale kwenye hizo kreti za soda na zile chupa kama zilikuwa zimetumika, yani zimeshwa, yani watu wamesha kunywa tayari. Na nikawa ninashuhudia miongoni waliokunywa ni wale ambao wamelala pale. Walikuwa ni watu wengi wengi kidogo, wanawake kwa wanaume. Ni mazingira kama vile ni mtu amelala, kama nilivyosema, ni kama walivyokuwa wanaapia, ni kama mtu alale kitandani mwake afu achukuliwe awekwe pale, wote wapangwe, kwa sababu kila mtu alikuwa amelala staili yake, lakini wamebanana sana. Sijui kama tunaelewana hapo. Nikawa ninashuhudiwa hiko kitendo. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa wakati nimetoka kuona hizo kreti hapo hapo maeneo ya hapo hapo, akainuka mbaba tu hivi amevaa bukta. Alikuwa sio alikuwa na nywele kule, hapana, yani sikumbuki vizuri hapo kwenye kichwani, nisiongeze, lakini nashuhudia kabisa alikuwa amevaa bukta, yani zile bukta kama viboksa fulani, kuna zile boksa fupi na zile bukta kama bukta hivi. Amevaa yani bukta boxer, yani niziite hivyo. Amevaa hivyo bukta, alafu akawa ameinuka, yani naye alikuwa miongoni mwa watu wamelala, yani kama akawa anabanwa sasa. Nikaona ameinuka ile sehemu, yani amekaa hivi, akachukua kitu kama sio ni kijembe sio kinini, akaanza kulima. Unajua vile unavolima lima kama unataka kupitisha bomba, bomba la maji. Kuna namna unatifua tifua vile, akatifua tifua, lakini nikashangaa alivyotifua. Yani hapo hapo chini pale palipokuwa pametifua, nikachungulia nikaona huko chini kuna reli. Sio kama tunaelewana. Yaani ni kuna uwazi kabisa treni inaweza ikapita. Sasa sijui nilikuwa ni yani imekaje kaje pale, nimeshindwa kuelewa. Yaani ni kama vile migodini, si unajua migodi ikiwa na zile mashine zinachimba kule chini, unaweza ukapita huko juu, unaona ni wazi unapita, lakini huko chini kumelika, yani kuna holi kubwa, ndio kama hivyo. Kule chini nikawa ni yani alivyochimba, yani amechimba kama mstari hivi. Akawa yani yeye mada yake anaweka mpaka, hataki kubanwa bana. Yani wale wa mama wale, sasa kulikuwa kuna mama, yani baada huo mpaka kuna mama alikuwa amelala pale amefunga kanga moja hapa kifuani. Akawa anahisi anabanwa, akasema sasa ngoja niweke mpaka, sitaki kubanwa bana mimi nipate nafasi yangu ya kulala. Yani huko katika hali hiyo, lakini kuna watu bado wana roho za ajabu sana, hawataki usumbufu hivyo. Kwa hiyo sasa akachimba kile kinaniliu, mimi nikawa nikapata kuchungulia ni hivyo, yani nikapata kuna nikuona kule kuna nini, kuna uwazi. Sasa yule mama alikuwa amelala, yani ukisha alivyochimba ni kama nilivyosema, baada ya kuchimba hapo kuna mpaka, kuna mama anafuatia, yani kama palitenganishwa baada ya kuchimba vile akapatenganisha pakawa sehemu mbili, huku upande wa kushoto na kulia, yani huku kuna watu na huku kuna watu. Sasa ule upande wa kushoto mimi ndo nilikuwa nimekaa huku, wa kulia kule kuna watu. Sasa yule mama ni kama alikuwa sasa amelala, unajua ile kujigeuza na hivyo anajigeuza, akabilingika akatumbukia katika ule uwazi kule chini, akadondokea huko chini kwenye reli. Nikaona amefikia miguu, akaanza kukimbia. Unajua ile wamama wanavyopigaga mayowe kwenye ile taharuki, anapatwa na hatari. Akawa anakimbia, namuona yule anaishiria, anaishiria na amefunga kikanga chake hapa kimoja, kipande kimoja amefunga hapa. Anakimbia sasa huko alipokuwa anakimbilia, yani kulikuwa hamna hata mtu, sijui ilitokea nini huko, lakini nikaona ameishiria kule basi. Mimi nikabaki tu nashangaa na yanayoendelea pale. Yule baba ni kama alikuwa amelizika, yani alivyochimba kile kishimo, akawa amelizika fulani. Sasa kwenye kukaa kutafakari kinachoendelea pale, Nikaona yani kama akaja mkaka. Huyo mkaka ninamfahamu. Huyo mkaka ninamfahamu. Akawa ametokea pale, amevaa suti yake ya kaki lakini ndani shati jeupe. Kavaa, amekuja kwa hali ya huzuni sana. Ni mtu ambaye ninasali naye, namuona anakuja pale. Anakuja kwa hali ya huzuni, akavua viatu. Yaani ile sehemu sijui ilikuwa imekaaje. Yaani unavua viatu kwa sababu nakumbuka hata mimi mwenyewe nilivua viatu. Na viatu kwa sababu baada ya kutoka hiyo eneo nilivivaa vile viatu vyangu. Vilikuwa kama viatu, yani kama yani sijui tuseme sampuli gani hivi. Nilikuwa na mimi nilivivaa ndo nikaondoka pale. Inamaanisha hilo eneo unavua viatu. Yaani sijui ilikuwa limekaaje hilo eneo. Lakini akavua viatu ndo akafanyaje, akaja na yeye kujilaza pale. Kwanza nikawa namuoje, namwambia wewe mbona uko hivyo? Yaani amekuja kwa huzuni akaja akajilaza pale. Nikaanza kumhoji. Tulikuwa mimi tuliokaa pale, nilikuwa nimekaa hivi, wengi wamelala pale, yani hawana habari. Nilikuwa sasa nimekaa mimi, huyo mbaba hata sijui alipotelea wapi. Sijui alilala kwa sababu nilivyokuwa nafanya hiyo conversation na huyo mkaka, huyo mbaba sikumuona kwamba amekaa tena pale. Maana alivyokuwa anachimba kile kishimo alikuwa amekaa. Sasa ghafla nikaona sasa yani tupo watu watatu. Huyo kaka alivyokuja, kuna mdada pembeni na mimi. Huyo mdada nilikuwa nashuhudia naye ni mtumishi wa Mungu lakini simfahamu. Akawa amekuja pale na suti yake amevua viatu, akaenda akajilaza naye pale chini. Karibu yetu ambao tuko karibu, yani yuko karibu yetu. Sasa tukawa tunamuuliza, nikamsogelea mimi, nikanyanyuka nikamsogelea karibu. Nikawa ninamuuliza, yani mbona, nikawa namuona ana huzuni, nikawa namhoji pale. Akaniambia mimi ninafunga ndoa tarehe fulani. Akanitajia tarehe kabisa, ninafunga ndoa tarehe fulani. Huku machozi yanatoka. Sasa mimi nasema unajua tendo la ndoa, amini, kitendo cha kufunga ndoa ni kitendo cha baraka, unatakiwa ufurahi. Tena hasa kama umepata ule ubavu wako, sababu kila mtu ana ubavu wake. Kama umepata ubavu wako unatakiwa ufurahi. Mnaenda kukutanishwa, mnakuwa mwili mmoja. Mtafanya kazi ya Mungu. Kama ni mtumishi, wewe alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Unamaanisha utakutanishwa na ubavu wako, mtatumika katika kufanya kazi ya Mungu na ile kusudi itatumika kwa ukubwa. Sasa unatakiwa una furaha. Lakini na uhalisia wa mtu huko rohoni. Kama mtu rohoni huku unalia, ulimwengu wa leo utaonekana unacheka, unafurahia kile kinachoendelea, kumbe huku rohoni ni machozi machozi, huzuni. Alikuwa na huzuni, akaenda kujilala kwa kujinyong'onyesha pale. Mimi ndo nikaanza kumfuata, akawa analia, nikawa ninampangusa machozi hivi. Yaani nikawa ninashangaa, nasema mimi nafunga ndoa tarehe hii hapa. Nikamwambia una furaha? Akasema ndio. Yaani ni kama mimi unikute ni, yani nina majonzi, nina huzuni afu ninatoa machozi, afu naambia una furaha, afu niseme. Yaani ile unasema tu ili mradi uonekane, lakini uhalisia mtu anayekuona anakuona huyu mtu hana furaha. Ndio hivyo nilivyokuwa ninamuona huyo mkaka. Akawa nikamfuta machozi pale. Akawa ananiambia huyu mama anafanyaje? Ananisumbua sana. Akasema tu huyo mama ananisumbua. Ni mama gani mimi sijui, yeye mwenyewe anajua alikuwa anamaanisha mama gani, lakini akawa anasema huyu mama ananisumbua sana. Yani hivyo. Sasa yule mwenzangu akawa naye anamwangalia angalia vidoleni mule hivyo. Yani kumkagua kagua kama unajua kuna zile pete pete, kama kuna pete zozote zile hakuna. Unajua kabla ya ndoa kuna mambo ya uchumba. Unapitishwa uchumba hivyo, lakini tunajua kidunia dunia vile, mtu akipitishwa uchumba kuna zile pete za uchumba mtu anavaaga. Sasa akawa anamkagua kagua lakini hakuona pete. Akanauliza pete ipo wapi? Hivyo hakuona pete. Tukamwona amenyanyuka, akasema sijui anaenda kufuatilia nini, akavaa viatu vyake akaondoka zake. Mimi nami nikachukua viatu nikaenda, nikaondoka zangu huko nikaenda. Sasa kwenye kwenda huko nikakutana na yule mkaka amevaa bukta mwingine, mazingira hayo hayo. Akawa sasa namsikia, yani nilikuwa yeye anione lakini mimi namuona. Anasema aha, kwa kuwa yani kama huyo alikuwa anafanya kitendo kwa jirani yake, kwa mtu wake wa karibu, akaniambia kwa kuwa umeninyima umeme, yani kunipasishia umeme, ngoja na mimi sasa. Unajua kwenye nguzo kuna vile kama kuna kuwaga na nyaya tatu zinapita. Sasa kwenye hizo nyaya kuna kuwaga huku mwanzoni kuna kama virungu hivi vitatu, 1 2 3, afu nyaya ndo zinafuata. Sasa akasema ngoja na mimi nikuonyeshe, yani kwamba wewe umeninyima mimi umeme, ngoja na mimi yani kama analipa kisasi. Sasa akakata zile nyaya akaziunguza, nikaona amewasha moto, yani zile nyaya zikawa zina, yani kwa zilikuwa kama ameziwashia moto huku mwanzoni hivi, ameziwashia moto huku mwanzoni. Kwa zile nyaya zikawa zinaungua hivi zikakatika, na ilivyofanyika tu hivyo kule umeme nikaona umezima katika hiyo nyumba aliyokuwa amekusudia, akaondoka zake. Yule mtu alikuwa amedhamiria kweli, alikuwa na, yani ni mtu anaonekana ni mtu ana hasira, amechukizwa, ni kama alikuwa anamuomba, yani huyo sijui ni ndugu yake, ni kama ni mtu mfanyabiashara mwenzake, ni jirani yake, kwamba ninaomba unisaidie, mimi kwangu hakuna umeme, nisaidie na mimi nipate umeme. Lakini inaonekana kwamba alimnyima. Alivyomnyima sasa ndipo akaenda kumfanyia hayo mambo, na alimfanyia mazingira ya usiku. Hayo maono yakakatikia hapo. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Sasa kama nilivyoelezea hayo maono, hapa kuna kwanza kuna swala la biashara. Yes, nilishazungumzia. Unajua Biblia inagusia pale katika Wathesalonike sura ya 3 mstari wa 10 kwamba asiyefanya kazi na asile. Lakini sasa huko nyuma kuna video nilishazungumzia kwamba kazi za kuwa nazo makini. Kuna kazi ambazo wewe mtu uliokoka unatakiwa uwe nazo makini, si kila kazi unatakiwa ufanye. Sio kwa sababu Biblia imeshagusia kwamba kila mtu anatakiwa afanye kazi ili ajipatie pesa, asije akaingia katika hali ya kutamani vya wengine au kuiba. Na wewe ukasema kazi yoyote tu mradi naingiza pesa na mimi nifanye. Hapana. Vitu ambavyo Bwana amekukataza usije ukawauzia wenzako. Mavazi ambayo Bwana amekukataza usije ukawauzia wenzako. Vyakula ambavyo unaona hapa vina shida, vinywaji vina shida, usije ukawauzia wenzako. Yaani ukaweka katika duka lako ukasema sisi tumii mimi, ngoja watumie tu wengine. Hapana, hao pia ni watu wa Mungu. Mungu anathamini roho zao. Kama amekuepusha wewe, amekufunulia, tambua unatakiwa hayo maarifa uwahusishe na wengine. Tena yani matendo yako yaangaze. Kuangaza ni pale kwa mfanyabiashara, biashara yake Mungu, yani kupitia biashara yako Mungu ajitwalie utukufu. So unaweka vitu ambavyo pale Mungu alishakwambia hivi vitu mtu akitumia kuna namna ambayo atanyonywa nguvu ya maombi, kuna namna ambayo atarudi nyuma, kuna namna ambayo atafungulia milango, shetani atapata uhalali juu yake na ataangamizwa kwa urahisi. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hizi soda nilishagusia kwamba hizi soda si vinywaji kwa mtu ambaye ameokoka, hutakiwi kunywa. Na nilisha kushuhudia kwamba kuna siku kabisa tulikuwa tumeenda sehemu, huyo aliandaa hiyo kama sijui ni nanilio kihafla, akaweka soda pale. Zile soda mimi nilishafunuliwa huko, kwa hiyo sikutaka kunywa hata hiyo soda. Ndio hivyo natakiwa uwe na msimamo. Kuna wengine wakikutanishwa kwenye hivi vigrupu watasema ngoja ninyi tu hapo, sijui wakaniona kwamba sijui wakanifikiria kwamba najitenga au natafuta mambo yangu. Hapana, unatakiwa usimamie kile ambacho Bwana amekuonyesha. Kama amekwambia vazi hili fulani utapelekwa kwenye grupu kusanyiko, wote ni ndugu katika Kristo, lakini kuna yani imani zinatofautiana. Mwingine anaamini tu kwamba vyote tutavaa tunavitakasa tu vinatakasika, vyakula vyote tunavitakasa vinatakasika, sijui ni kama sijui ni vinywaji vyote tunavitakasa vinatakasika. Kwa hiyo haamini kwamba kuna vitu ambavyo havitakasiki. Bwana anasema mwenyewe kwamba uache kuvitumia, haamini. Kwa hiyo unakuta unapokusanyika na watu wa sampuli hii, wewe ambaye umeweka msimamo, kama hujasimama vizuri ndio utasema kwamba wasije wakaniona hivi, wao wanakunywa mimi nisinywe, itakuwaje? Hapana. Kwenye msimamo weka msimamo, simamia. Kwanza hapo ndipo utaithibitisha imani yako. Kuna roho ya mtu pale utamgusa. Kwa mimi nikasema haya masoda sinywi. Waliokunywa soda wakanywa, kulikuwa kuna maji pale, maji nikanywa. Sio maji ya viwandani, ni maji, kwa sababu maji ya viwandani nayo yalikuwepo pale. Ila mimi nilitaka maji ya kwenye jagi yale yani yale yanayotoka sijui kama ndo ni kwenye bomba hivyo ndo hiyo. Nikachukua haya maji nikanywa, lakini haya maji sijui ya viwandani mimi sikutaka kuyagusa kwa sababu yaliwekwa pale kabisa. Nilijua hata haya ni sawa sawa tu na hizo soda. Haleluya. Kwa hiyo hali iliyokuja kutokea pale, Roho Mtakatifu akanishuhudia kuna hali ya usengenyaji, yani ndio hivyo, ni milango nafungua, na unavyoanza kufungua hii milango, yani unavyoanza kutenda ile dhambi, kwa sababu ukifungua mlango ibilisi anapita, ndipo atakufanya udondoke dhambini kwa kufanya dhambi. Kwa hiyo hii milango inapofunguka, ibilisi anapopita, yani wewe unavyoanza kuitenda ile dhambi unakuwa hujui kwamba imetokea kwa sababu gani. Unaona kwamba uko katika hali ya kawaida, lakini yule ambaye hajafanya hiko kitu, yani hajanywa hiko kinywaji, anakuwa anashuhudiwa. Kwa sababu mimi sikunywa hivyo vitu, kwa hiyo nikawa ninashuhuda, nilikuwa nimekaa huko nje, unasikia watu wanasemwa pale, masengenyo yaliendelea. Yani kuna namna walikamatwa vinywa wakawa wanasengenya sengenya, na mimi Bwana akawa anishuhudia kwa sababu ni sababu ya ile soda walizokunywa. Sasa hii ikawa ni kama Bwana ananithibitishia. Unajua sometimes Bwana anakupitisha katika mazingira fulani upate kitu. Nikasema mimi sitakuja kunywa haya masoda tena, hata wanangu sitaki kabisa wapewe. Basi nikafanyaje, nikafanyaje nirudi tena kule kwenye maono, kwamba zile kreti za soda, hizi soda nishagusia sana. Na kuna mtu alikommentigi kwamba aliona kama sikosei, aliona soda ulimwengu wa roho ina kama si ni wadudu, kitu kama hicho, sio ilikuwa ni wadudu wale. Yani kama alikuwa anashangaa wenzake wanakunywa yeye anywi, lakini anaona mule ndani kuna wadudu. Wenzake walikuwa wanaona tu kama ni soda ya kawaida. Kwa hiyo hao ni macho, Mungu amempa huyo mtu macho aone uhalisia wa kitu. Haleluya. Sasa haya mambo ya masoda soda, soft drinks, energy drinks sizo za kunywa wewe mtu uliokoka. Utafungulia milango, itakurudisha nyuma, utapata vitu vya utaingia magerezani huko. Mimi nilishashuhudia mara nyingi tu hii, kama ninarudia tena kwamba nilishakunywaga soft drink nikajikuta niko gerezani. Sasa kuna wengi wapo gerezani huko. Magereza ya roho yapo kabisa, tena ni makubwa. Watu rundo walikuwepo hiyo sehemu. Kuna sasa ambao watatumia hivyo vitu watajikuta wapo katika wamechukuliwa mateka, kwa sababu hao watu walikuwa wamechukuliwa mateka, wamerundikwa sehemu moja.
Mnaangamia, yani mmeyakataa maarifa na ndio maana unachukuliwa mateka. Haleluya. Unachukuliwa mateka kwa sababu ya nini? Hivyo vinywaji ambavyo umekunywa. Wenyewe wanajua wanafanya fanya nini huko. Sasa vingine havitakasiki. Utasema natakasa kwa hivi vitu vimetengenezwa viwandani. Unajua kuna utofauti. Kuna vile ambavyo kuna juisi natural, mtu anaitengeneza, anachukua machungwa asilia hayo, anatengeneza, unakuta nyumbani mwake unaitakasa ile imetokana na matunda asili, na Roho Mtakatifu atakwambia takasa, vitatakasika, utakunywa, kwa sababu ni yeye ndo alivyoviumba, kaumba matunda kaeka pale. Lakini kuna hivi vinawekwa chemical, yani kitendo cha yani ni vitu artificial, ni vitu artificial. Sasa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yani mwili huo uliopewa umeazimishwa tu, maamuzi ya kipi kiingie humo ndani, kipi kiliwe, kipi kivalike, ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndo atakaye kuongoza kwamba anajua hichi, hata ukikivaa mimi, yani mwili wako utaendelea kuwa katika hali ya utakatifu na mimi nitaendelea kutukuzwa kupitia hicho. Kwa hiyo unakuta kuanzia mavazi, yani kuna vitu ambavyo vya kuwa navyo makini, vile ambavyo tunaweka katika hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo viko separate na huu mwili, yani unatumia unaacha hapo. Kwa mfano gari utapanda utashuka. Hata kama una gari lako nyumbani utapanda, utashuka kitu, unajua ya magari nayo yametoka huko huko katika makampuni ya giza. Simu tunatumia tunaacha, yanatokea huko katika falme za giza, mabrand tena makubwa makubwa. Sasa hivi vitu ambavyo hatuviweki katika hekalu la Roho Mtakatifu, yani tunavitumia kwa hapo. Roho Mtakatifu au Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe atakwambia jinsi ya kutumia, atakupa masharti kwamba utumie kwa misingi gani. Nilishapokea maswali mawili kwamba vyombo vimetoka, yani vina zile chata za wakuu wa giza, na vinatumika kupigia, yani zile vinatumika pale kanisani. Sasa hapo kama Bwana anakusukuma kwamba viendelee kutumika kwa sababu unafanya kazi ya kufanyaje, ya kupiga pale madhabahuni, kama unakuta kurekodia nyimbo za dini, injili za dini, kama Roho Mtakatifu unasikia una amani kabisa, umemwomba Roho Mtakatifu na una amani kuvitumia vile vyombo, endelea kuvitumia kwa sababu kazi inayofanyika pale ni watu wanakuja wanarekodi injili, nyimbo za injili, watu wanaenda kubarikiwa, na sio kwamba unarekodi nyimbo za kidunia. Na sawa sawa na gari, una gari unatumika kwa ajili ya kukupeleka kanisani, kurudisha. Ni njia limetoka katika kampuni hizo, lakini ninakuonyesha jinsi Mungu atakavyokuelekeza namna ya kulitumia hilo gari, kwa sababu kwa mfano mimi na mume wangu tulibarikiwa gari. Hilo gari likawa linatumika hasa, unakuta kutupeleka kanisani, kuwapeleka kama kuna watu wanahitaji kurudishwa nyumbani kutoka kanisani, kupeleka kanisani kufanya huduma hii, unakuta unaenda kununua vyakula vya kuwapikia watoto, vyakula hivyo katika huduma linasaidia, unakuta inatumika upande mkubwa. Yani ni kitu ambacho kimetoka katika falme za giza, lakini Bwana hata kwanza lilivyokuja kuna namna ambavyo Bwana alilizuia kama litakasa. Yani ndio hivyo uongozi na Mungu akalizuia, sema akawa analitakasa, yani yamkini kuna maagano, kuna nini yeye mwenyewe huku naomba, lakini Bwana kule kuna namna anaifanyia, analifanyia service. Kwa mpaka limekuja limetufikia likawa katika namna nzuri, likawa linatumika kwa sampuli hiyo kufanya kazi ya Mungu, kufanya huduma ya Mungu. Hivyo Mungu anajitwalia utukufu. Amekupa masharti unayafuata, lakini kama linakupeleka wewe sijui kwenye masherehe sherehe ya kidunia, hapo unakuwa umeenda kinyume na shetani utamfungulia mlango, kwa sababu hiyo tayari imeshatoka huko. Japokuwa Mungu amekupa kibali, umekosa kutii, utakuwa umemtenda Mungu dhambi, ni kiburi vile vile. Kwa hiyo Mungu atakuacha, shetani atapata uhalali, na utashangaa mtu mara unapata ajali, mara sijui unapata yani vitu vinaharibika haribika kila ukipanda hilo gari, sijui unashangaa umesimamishwa simamishwa, sijui toa faini hii, yani vitu vya ajabu ajabu tu vya kukukwamisha. Unaenda kanisani siku ya Jumapili, Kwa sababu ulishafungulia tu mlango. Mamkini Jumamosi ulienda nalo katika sherehe za kidunia, afu Jumapili unajifanya hujaomba hata rehema na toba, ukawabeba tena humo makahaba. Unajua kuna wale bora umbebe mtu wa Mungu, unambeba yule mtu kabisa amevaa uchi, amevaa, nao unambeba tu unamsindikiza, katoka kalewa zake pombe hivyo. Sisemi usiwasaidie, inategemea kwenye situation. Kuna ile situation kabisa unawekwa kabisa, yani wewe umetoka kwenye sherehe, unabeba watu walevi, umeenda nao huko. Yani umekuwa hapo umetoka nje ya mstari. Alafu sasa unarudi hilo hilo gari tena, kesho unaenda nalo, unashangaa kwa nini nimesimamishwa barabarani? Yaani unaenda kanisani, umeshafungulia mlango. Kwa hiyo adui atatumia hata wale matrafiki. Unashangaa mara unasimamishwa. Yaani unakalishwa hapo, leta leseni, leta nini? Siku zote unapitaga hawakusimamishi, lakini hiyo siku unashangaa umesimamishwa kwa ajili gani? Ni kuna mlango umefungulia. Ni gari ndiyo Bwana alikupa utaratibu wa kutumia. Na unakuta ukitumia katika ile safari upate mashambulizi yoyote kusimamishwa barabarani, kwa sababu unaposimamishwa kuna swala la muda pale. Adui atatumia muda wako na vitu vile havitaenda kwa hiyo siku kwa jinsi ambavyo Mungu alitaka.
Ni kwa sababu wewe umefungua mlango. Kwa hiyo utashangaa unasimamishwa, yani nakaribia nusu saa, afu kinachokaguliwa kionekana, unaambiwa nenda sasa. Au anakuambia toa faini hii, hapa sijui ulikuwa umeendesha endesha vibaya. Sasa kuna nili unashangaa unatoa tu hela hivyo. Unatoa kama wengine watatoa hela, watatoa nini? Japo sishauri hivyo, hapo ni kama umempa rushwa. Kwa sababu ukitoa tena hiyo hapo unakuwa umempa rushwa. Sisi tunatakiwa tusimame katika vile Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Kwa mwisho wa siku utashangaa unachelewa kanisani. Sasa unajiuliza siku zote sisimamishi, leo kwa ajili gani nimesimamisha? Ni kwa sababu kufuata kile Bwana amekwambia, umetumia iko kifaa vinginevyo. Sasa ninajaribu kuelezea vile vitu ambavyo vipo nje, yani havitumiki katika hekalu la Bwana. Kama simu. Simu utapewa, utaambiwa itakase kabla kuitumia. Vile vile Bwana atakwambia utumie kueneza watu, kuokolea watu injili. Utadownload WhatsApp. Tunajua mitandao, hata hii mitandao ni ya kwao, lakini tuna download kwa lengo. Kuna magrupu mengi ya rohoni ya watu wanabarikiwa, watu wanaokoka kupitia hayo magrupu, watu wanashare linki mbalimbali za mahubiri. Kwa hiyo unakuta simu yako mtu akikamata, hakutani na nyimbo za kidunia, hakutani sijui na video za ajabu ajabu, hakutani sijui na hata watu uliowaweka humo sio wavuta bangi, ni watu ambao ni ndugu katika Kristo, mnashirikishana hivi. Hata simu unavompigia, maybe unampigia mtu kumshuhudia mtu, ni mtu mvuta bangi, lakini unampigia kwa lengo la kumshuhudia, kumsaidia aweze kuokoka, kumsogeza karibu na Bwana, hapo ni sawa. Lakini unapiga, unafanya umbea, unafanya usengenyaji, hapo unakuwa umetumia simu vinginevyo, shetani atapata uhalali tu. Haleluya, ni kufungulia mlango. Kwa hiyo hata hizi simu Bwana atakwambia kuwa nayo simu, nunua simu. Sio kwamba uache kutumia simu, nunua simu. Fungua channel ya YouTube kama mimi ninavyofanya kule, jumbe zote zinarekodiwa kwenye simu hiyo hiyo simu ambayo Mungu ametupa kibali tunapeleka kule na watu wanabarikiwa, wanabadilika. Lakini vitu ambavyo vinawekwa au vinaingia ndani ya hekalu la Mungu ni vitu ambavyo Bwana mara nyingi anakuambia kama uache ni uache, hakitakasiki hakitakasiki, kwa sababu kina madhara makubwa. Kitu kama chakula kinaingia ndani kabisa mwili. Madhara kiafya vile vile rohoni yana madhara, kwa sababu huu ni mwili unaingiza mule, kitabii processed, kama ndio sio kitapita kwenye mishipa ya damu, yani kuna namna ambayo yani damage yake itakuwa ni kubwa, na ndio Bwana atakwambia na ni vitu ambavyo ukiacha sio kwamba utaumia utafanya nini, hapana, maisha yataenda tu. Maisha yataenda. Tunaona hata kwa mfano gari litakusaidia kupeleka injili kwa haraka, kwenda sehemu za mbali, kuwafikia watu karibu. Simu ni watu wengi sasa hivi unawasiliana. Yani instead of zamani ile unatoka unaandika barua unapeleka mpaka huko, swala muda ni muda unakimbia unakatika, barua inafika sio baada, ingetakiwa mtu apate ujumbe kwa haraka, lakini kwa sababu ni mambo ya barua itafika hata baada ya wiki moja au hata wiki linakatika. Sasa unakuta ule ujumbe kama ni haraka inakuwa hauna maana. Sasa yule mtu kama ni madhara ameshampata hivyo. Lakini lipo simu, Bwana ndio maana ameachilia, kwa sababu ni teknolojia. Kila mtu sasa hivi ana simu. Utapiga, utamwambia ujumbe, Bwana anataka ubadilishe 1 2 3, mtu yuko sijui wapi, yuko Marekani, unapiga naye tu kwa WhatsApp, anapata ujumbe, anafanyia kazi. Lakini tukianza kutuma mambo ya barua, sio tukianza kusema tuache simu, hapo tutakuwa tumeenda kinyume. Kama Bwana ameruhusu kutumia simu, haya tutumie hizo simu, yeye ndo anajua jinsi anavyotuepusha, ni jinsi gani neema yake ameachilia, anatuepusha hivyo. Lakini kwenye swala la vyakula, akisha kwambia hiki chakula si kizuri kutumia, achana nacho. Haya mavazi si mazuri, hayatakasiki, achana nayo. Hivi vinywaji, hizi nguo, hizi sijui ni nini, havitakasiki, achana navyo. Usije ukang'ang'ana ukasema mbona simu, yani unaanza kufanisha na simu. Nimekupa tofauti kwa ajili gani Bwana ameruhusu simu na kwa ajili gani akikwambia kwenye mambo ya vyakula, vinywaji havitakasiki, nguo uachane navyo. Hivi vitu ni vitu ambavyo vinaingia katika hekalu la Roho Mtakatifu, ni vitu ambavyo vinavaliwa katika hekalu la Roho Mtakatifu, ni vitu ambavyo unakula unameza katika hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ni mtakatifu sana, haleluya. Na kuna namna ambayo kuna alternative. Ukiacha hivi hautapata madhara. Ukiacha kuvaa nguo za brand sijui kuna nguo ambazo zipo loko unaweza ukashona hata mwenyewe. Ukiacha kula mavyakula, kuna vyakula vya asili vingi Mungu ameviumba. Ukiacha hivi, yani kuna alternative nyingi. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivyo sijui mambo ya vyombo vya muziki, mambo ya simu, mambo ya gari nimeelezea hapo, na hisi mtu wa Mungu utakuwa umenielewa. Sasa tuje katika maono yetu. Hawa wanaouza, wewe ambao unauza hivi vinywaji, hizi soda, kwa sababu niliona soda na haya ma ice cream. Kuna mtu ameokoka yuko huko mtaani anauza rambaramba za Azam. Rambaramba sio za kampuni gani huko wewe ulipo. Kila mtu anajua nchi yake kuna hizi rambaramba zinatolewa. Kwa huko Tanzania maarufu ni hizi za Azam. Anauza hivi vitu. Anauza haya masoda. Duka lako, asiyefanya kazi na asile sawa. Umeweka hapo duka michanganyiko, kuna mafriza umejaza sijui malambalamba, umejaza haya ma ice rolls ya ukwaju, umejaza masoda humu ndani, umejaza, yani unataka kwamba kila sehemu unaniliu uchukue chukue, kwamba akija mtu wa soda asikose soda, akija mtu sijui ananiliu wa manguo asikose. Kuna watu yani hilo duka ni nguo, humu kuna nguo, hapo hapo kuna mgahawa, hapo hapo kuna sijui kuna nini.
Kuna vyakula, kuna vinywaji, yani ameweka variety kwamba mtu akija pale asikose. Yani hata wale watu wananiliwa wakija wanashindwa waelewe sasa hii duka linaitwaje, ni duka la nguo, ni duka la chakula, ni duka la nini, la vinywaji, haijulikani. Kuna watu wa sampuli hiyo wameweka kila kitu. Na wengine unakuta ni nguo na soda, vinywaji, kwamba mtu akija kuchagua nguo huko kuna vinywaji. Sasa pale sana sana wanaweka soda, soft drink, energy drink. Ndugu yangu, hivi vinywaji kama umeokoka alafu umeweka hivi vinywaji katika duka lako, unakuta ni nguo kweli, yani duka linakuwa lina michanganyo, ni nguo kweli. Unakuta kwa mfano mtu unashona nguo plain, unauza nguo nzuri za watoto, mashati mazuri ya watoto wa kiume, mashati mazuri ambayo hayana mambo ya ajabu, nguo kama mwenyewe umeamua kushonesha kanzu kuweka pale dukani, ni kweli ni nguo ziko nzuri, lakini umeambatanisha na vitu vya ambavyo si vizuri, umeweka masoda mule, hapo ni mchanganyiko. Hakuna mchanganyiko kati ya nuru na giza. You can sell cell phones. Unaweza ukauza cell phone kwa sababu kama nilivyosema cell phone Bwana ametoa kibali, kuna namna ambayo utumie, unatakiwa utumie na usipate madhara. Lakini ukishaweka ya mavinywaji, hauwezi ukasema eti nitatumia. Tumeona simu unaweza ukatumia mtu akaokoka. Sasa utatumiaje soda mtu aokoke? Yaani soda unaweza ukautumia kwa alternative gani mtu aweze kusema kwamba hii nitatumia kwa namna nzuri? Hapana, hakuna alternative. Nitatumiaje haya mavazi? Yaani mavazi yameandikwa Versace, mavazi yameandikwa sijui Nike. Utatumiaje hayo mavazi useme eti natumia hayo mavazi nienda kueneza injili? Hapana, kwa sababu ile ina muhuri tayari. Yaani ndio hivyo, ni vitu ambavyo yani kusema alternative yake haiwezekani. Utatumiaje hivyo? Lakini gari lina chata, lakini japokuwa lina chata, Mungu atakwambia namna ya kulitakasa, kwa sababu mwisho wa siku unakimbia nalo, yani unaenda kuwafuata wale waliokuwa wapi? Waliokuwa huko vijijini. Haleluya, kwa uharaka, kwa sababu kuna wengine unakuta ndio siku zao za kufa zimekaribia. Kwa hiyo Bwana atakukimbiza kule, utakimbia na miguu? Hapana. Kwa ameachia hii neema. Tunaona hata gari imeandikwa sijui maskani, Toyota nini, hayo yote ni makampuni ya giza. Wanatumia nguvu za giza. Sasa linachata, lakini Bwana ameachilia neema kwamba hii unaweza ukatumia kumfikia yule mtu kwa uharaka. Upande gari kama ni private au ni public, panda, lakini umfikie kwa uharaka. Ni neema Bwana ameachilia. Anajua jinsi anakavyokulinda. Tofauti na hivi vitu ambavyo kuna alternative nguo, nguo ina marogo, unasema hivyo kwamba ninavaa hizi nguo, wakati kuna alternative. Kuna alternative ambavyo utachukua vitambaa plain ukashone nguo ambazo hazina rogo. Yaani kitu ambacho chenye alternative Bwana ndio hicho anakuambia uache. Usipoacha kuna madhara atakupata. Lakini simu nakuta karibia simu zote, hakuna simu za kusema kwamba hizi simu hazijatoka sijui kampuni fulani. Makampuni karibia yote, manini sijui mavyombo karibia yote yametoka yana rogo. At least kuna hizi nguo ambazo tunasema vitambaa plain havina machata yoyote. Ndipo yametoka katika viwanda vyao, lakini ukitakasa ile damage itapungua, na itapungua kweli, kwa sababu ni Bwana mwenyewe ndio umemsikiliza na umefanya. Lakini hauwezi ukatumia alternative kwamba nivae, kwa mfano kama nilivyoelezea ule ushuhuda yule mtumishi, uvae sijui huku umevaa sijui chata ya Nike, umevaa sijui Puma, umevaa nini, afu yani kama vile msela umevaa ma tracksuit, afu unaingia mtaani unapiga injili. Yani unakuwa una tofauti na wakidunia. Haleluya. Lakini zipo mavazi ambayo ukivaa, kuna kanzu unaweza ukavaa mwanamke na ukawa umejistiri vizuri na plain kabisa, haleluya mtu wa Mungu, na ukahubiri injili watu wakaokoka. Haleluya. Yani hiyo ni alternative ya nguo. Kwenye vinywaji, vipo vinywaji ambavyo Bwana ameweka matunda ukatengeneza juisi yako vizuri, ukanywa. Yapo maziwa fresh, haleluya. Yapo maziwa fresh. Unaweza ukanywa na mambo yakaenda vizuri. Sasa lakini unavokuja kuongezea hizi vitu ambavyo vimeweka artificial chemical, sijui unaweka katika hekalu la Mungu, unasema na kati kuna alternative, hapo inakuwa ni yani ni kama ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu hivi vitu tushaviona kwamba vina athari katika mwili. Naelezea hivi kwa wale ambao hawaelewi kidogo, wanaweza wakapata kitu leo. Sasa hivi vitu vinaenda direct katika hekalu la Roho Mtakatifu. Na ndio maana unakuta kwa nini umepewa kibali cha kutumia gari, kwa nini upewe kibali cha kutumia manguo yenye marogo? Na hisi hapo mtakuwa mmeshanielewa. Afadhali at least Roho Mtakatifu akuelezee zaidi. Kwa hiyo Bwana tu atakwambia tupa hizo nguo ndugu yangu. Hata kwambia ukalichome gari hapana. Hata kwambia ukalichome simu usitumie simu hapana. Hivi vitu mimi mwenyewe ninavyo, tuna gari ambayo inatusaidia hivyo, tuna simu inayotusaidia hivyo. Haleluya. Kwa hiyo hata kwambia ukatupe sijui ukatupe nini. Kuna vitu vingi yani ambavyo vinatumika katika kufanya kazi ya Mungu, lakini havina ni vya giza, vimetoka vya giza, lakini Bwana ameachilia neema. Sasa vitu ambavyo hivi ambavyo Kwa mfano vyakula, vinywaji na nguo, tusije tukasema bwana na bwana naye ataachilia neema. Kama unavyotumia simu, ngoja na mimi ninywe tu hivi haya masoda soda, hapana. Kwa sababu kuna juice kama nilivyosema, kuna alternative. Kuna Bwana alishakuwekea vyakula vyako, mboga mboga za majani, alishakuwekea kama ni nyama, alishakuwekea kama ni vitoweo, ameshakuwekea samaki, kula hivyo. Unapoenda kula kula masausage unasema na vitakasa, hapana. Ujumo umo sijui ameweka vitu gani. Unapoenda kula sijui unapoenda kula vitu vya ajabu ajabu hivyo, sijui ma ice cream, wamewekea vitu, yani wameweka michanganyiko. Yani kama ni vitu vya asili ni nadra sana, vingi ni makemikali, wanacombine. Sasa nao unaenda kula, unapata madhara, na wengi unakuta unapunguza nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya mtu wa Mungu. Sasa kama unauza hivi vitu, hapo tayari umeweka mchanganyiko dukani mwako, na biashara yako haitakuwa na ulinzi, kwa sababu Mungu huwezi ukamwomba Mungu eti Bwana, na unajua kabisa hiki kitu si kizuri. Unamwambia Bwana nisaidie biashara yangu niuze. Yaani ni kama unamwambia Bwana nisaidie kuteketeza roho za watu. Umeweka masoda wewe, kama ndio wengine unakuta wana maduka ya jumla masoda tupu. Masoda tupu, na ni mtu anasema nimeokoka na akasikia kabisa kwamba hizi soda si nzuri bado. Yeye ndo ni supplier sasa wa huo mtaa. Ameweka masoda, ma soft drink pale kibao. Anasema Bwana nibariki hii biashara yangu, ndugu yangu. Watakaouza ni wale tu ambao wako katika upande wa pili, wa falme za giza ambazo wanatumia uchawi, wao ndo watakaouza. Lakini wewe utaona tu biashara yako inakufa kwa sababu ulimwengu wa roho, hakuna ulinzi, hapo taa imezima tayari. Yaani matendo yako hayaashirii, wewe ndo unatakiwa umulike pale. Wameweka sio soft drink, wewe uza hata naniliu juisi nini juisi nacho. Utaona itakavyotoka. Wao wana majuisi ya viwandani, wewe una juisi nacho. Utaona utakavyo, yani itakavyokuwa. Yani ndio hivyo. Wakikuuliza kwa nini uchanganye? Maana kuna wale wanauza juisi za asili hizi za kutengeneza, afu anachanganya anaweka na vile vijuisi vile vya viwandani, anawekea mule, ili mtu akija yani asikose wateja. Sasa hapo unakuwa umechanganya, umeweka michanganyo na Bwana ataondoka hata kusikia hayo maombi yako, kwa sababu unaifahamu kweli afu bado kwamba hivyo vitu si vizuri, lakini bado umeviweka pale. Kutaka tu kupata pesa. Yani ukipenda sana pesa, yani haya mambo ya rohoni utayafuatilia sana, utaona kwamba ni ujinga tu. Haleluya mtu wa Mungu. Haya mambo ya rohoni yanafahamika na watu wa rohoni. Kwa hiyo unakuta umejaza duka lako soda kama vile nilivyoona. Alafu biashara yako inakuwa haina ulinzi, na ndio maana yule kaka akapata uhalali wa kwenda kukata umeme, kwa sababu mtu anavyokufanyia haya mabaya, kwa sababu kama una ulinzi wa Mungu hatakuwa na kibali, hatakuwa na hizo nguvu, kwa sababu wapo malaika wanalinda pale sehemu yako, lakini hakuna malaika anaolinda kwa sababu umeasi, unauza kitu ambacho sicho, kitu ambacho kinaangamiza roho za watu, kitu ambacho kinarudisha watu nyuma. Sasa Bwana hatashirikiana na huo udhalimu wa sampuli, atakuacha tu, na wewe utaona tu wenzako mko wengi pale mnauza sijui maduka ya frame, mko wengi, anayeuza ni mmoja sana, na hajaokoka. Hivyo ujiulize kwa sababu gani? Kuna nguvu ambayo anaitumia. Lakini wewe uliokaa pale huuzi. Bwana hajaipa kibali hiyo biashara yako. Sisi tumeambiwa tutakuwa kichwa wala sio mkia. Lakini kabla kuwa kichwa, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifate. Tufate maagizo yote, tufate yale yote ambayo Mungu anatuambia, amri zote za Mungu, tufate kila anachotuambia Mungu kwa ufasaha. Ukiona wewe kuna kitu ambacho ukifate, hapo hakuna kuwa kichwa. Utakuwa tu mkia. Watakaouza ni wale wa giza ambao wanatumia, wanamtii Mungu wao. Wakimtii Mungu wao ndio hivyo unakuta wanafanikiwa. Wanatoa makafara huko, wanaingia mikataba, wanakuja pale, wanatambia tambia, au wanauza kwa kupitia uchawi. Kwa unakuta wanauza sana, maduka ya jumla mengi watu wanakuwa hawajaokoka, wanauza sana. Wewe jiulize, Maviwanda haya ya soda soda wanauza sana. Kuna nguvu ambayo inatumika pale. Na mtu unakuta yuko tu ni mtu wa kidunia lakini anauza sana. Lakini wewe umekaa na soda zako hazitoki. Ni kwa sababu biashara yako haina ulinzi, na pili unauza kitu ambacho si sahihi mbele za Bwana. Tufanye kazi, lakini kazi hiyo muulize Bwana, Bwana nifanye kazi gani? Kama unaona unapenda sana biashara ya vinywaji, mwambie Bwana, naomba kibali kufanya vinywaji, atakufundisha. Kuna vinywaji vingi, kuna kama hivyo nilivyovitaja hapo, juisi hizi za natural, unaweza ukauza hivyo vinywaji vya sampuli hiyo. Matunda matunda unaweka pale, biashara zipo innocent. Unauza na unashangaa unakuwa best. Mungu atakuletea wateja kutoka magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, kwa sababu unauza kitu ambacho yeye mwenyewe Bwana amekitengeneza kwa mikono yake. Ni kitu ambacho hakina madhara mbele za watu. Inaweza ikawa ni nguo za viwandani zimeshonwa. Kwa mfano haya, kuna mashati ambayo ni Bwana anaweza kukupa kibali kuvaa magauni tu yako plain, ya kujistiri vizuri, anakupa tu kibali. Uuze hayo yametoka viwandani, lakini anakwambia atakase yauze. Lakini mwingine ataambia yeye kashonesha, yani chukua yale ambayo kwa supplier fundi anashona ndio unaweka dukani mwako hivyo.
Kwa hiyo ni viwango kwa viwango. Lakini hapa pointi yangu ni nini? Kwamba kitu ambacho Bwana amekwambia ni kibaya, usije ukaweka dukani mwako. Usije, yani ni kama tuseme unajua kabisa malotion lotion sio mazuri. Sasa na wewe kwenye duka lako umeweka mule michele, sijui unauza maharage nini, lakini huku kwenye vipotion, huku kwenye vipotion potion huku ukutani umeweka malotion, umeweka maperfume. Sasa hivyo vitu hapo unakuwa umeweka mchanganyo. Biashara kama hizo zinakuwa hazina ulinzi, na ndio maana unakuta watu wanalalamika sana, biashara ngumu, biashara hazitoki. Jiangalie vizuri. Unasema jamani, Biblia inasema kwamba tutakuwa kichwa wala sio mkia, na maisha tutawapita hao ambao hawajaokoka, tutauza sana. Kichwa kila sehemu, kwenye biashara, kwenye kazi. Sasa jiangalie kama umeshaweka mchanganyiko, hiyo biashara haina ulinzi, kuna ugumu utapitia. Bwana aweza akakupa kibali, na utakuta saa nyingine vinavyotoka sana ni vile ambavyo Bwana amevipa vibali. Ukiomba sana Mungu atakuhurumia, utauza vitu kama ni mchele nini, lakini haya masoda soda yatakaa pale muda na muda. Wanauza ni wale wanaotumia nguvu za giza ambao wamemtii Mungu wao, wanauza vitu vya shetani, vitu vyao, vitu vya huyo Mungu wao wanaviuza, watauza sana sana, lakini nguvu wanazotumia ni za giza. Sasa wewe ukishaweka michangano hiyo hakuna ulinzi, na ndio maana yule mkaka akapata uhalali wa kwenda kufanyaje? Ili duka ambalo lilikuwa linawaka taa, taa tunajua sisi ni nuru, sisi ni nuru, ni yamkini yale ma frame ambayo yalikuwa yanawaka taa ni ya mtu ambaye ameokoka kwa sababu anaangaza pale, lakini kwa kuwa kuna soda, huyu tayari yani hakuna ulinzi wa Mungu kwa yule mtu katika biashara yake. Kwa hiyo mtu anaweza akamfanyia chochote, anaweza akamfanyia chochote, akakata, kwa sababu ukishakatiwa umeme, kuna vitu ambavyo vitaharibika humo, kuna vitu ambavyo vitaenda sawa. Haleluya. Kwa hiyo akakata umeme, akaunguza zile nyaya zikakatika na umeme ukakatika. Kwa hiyo kama ni kama amemvamia huyo mwenzake, kamvamia huyo mwenzake. Yale mengine alikuwa ameshazima ni maduka ambayo ni giza, ni giza. Giza inaweza kaashiria uovu, ni maduka maybe yanayotumia uchawi uchawi, na ndio maana sikuona taa zote zinawaka, ni giza giza, ni frame zote lakini zilikuwa giza. Yamkini ni maduka ambayo ni wale ambao wanatumia sasa uchawi. Mpo sehemu moja kwa sababu ni kuna mchanganyiko. Unakuta frame, huwezi ukakuta wote sijui mmeokoka mmepangana hapa, hapana. Mara nyingi unakuta ukienda kutafuta hizi frame, wengi wao wanakuwa pale hawajaokoka na wanatumia uchawi. Sasa wewe uliokoka kwenda kukaa pale, kama utasimamia katika nafasi yako kusema mimi hapa nitauza tu juisi tu, lakini Bwana atakuinua ndugu yangu, unaweza ukafungua hata kampuni kwa hiyo juisi tu. Unaanza leo unauza na niliu lita 5, kesho unashangaa lita 10, kesho unashangaa yani frame hata haitoshi pale. Mwanzo watu walikuwa wanaingia tu ndani wanakunywa, kama ni maziwa unachemsha, unapika na chapati zako pale, watu wanakula. Juisi na chapati, juisi na maziwa, watu wanakunywa. Baadaye unakuja unakuwa, yani kwa kuwa umetia umeshikilia hivyo, yani ni hivyo unajua watu ni watu tu hatujui. Unaweza ukawa unauza nyanya tu lakini ukawa the best supply of nyanya. Na biashara yako hiyo ukajenga, ukasomesha watoto hiyo hiyo ya nyanya, hiyo hiyo, ukafanya vitu vikubwa, ukasaidia kujenga, kusaidia kanisa kujengwa, majengo haya, hema za kukutania, ukasaidia katika kazi mbalimbali za kikanisa, ukawasaidia watu. Kwa hiyo biashara yako hiyo, kwa sababu umemwamini Mungu na unafanya biashara au unafanya kazi ambayo Mungu ina kibali mbele za Bwana, haimwangamizi mtu, unalima katika kazi ambayo Bwana ameiweka, hiyo hiyo. Unaweza ukatumia tu matunda, juisi, Mungu akakupa ufahamu, ukawa na juisi vati hiyo hiyo unaisimamia. Huweki uchawi, huweki nini, Mungu tunaomba, unafanya, Mungu ndo atakuletea, Mungu ndo anaeleta watu, sio watu kuanza kuwatafuta kwa utashangaa unakaa tu pale watu asubuhi unaanza na maziwa na chapati, baadaye mchana ni juisi, na chapati anayetaka, supu na chapati, Yani kuna hizo biashara ukiangalia hivyo utashangaa utakuwa the best seller. Hallelujah. Sasa angalia na vitu ambavyo unaweka dukani mwako. Kama unaweka mixer mixer, yani unaweka vitu hivi ambavyo Bwana amekukataza na vitu ambavyo unaona kwamba Bwana amevipa vibali, hapo unafanya michanganyo, unaondoa ulinzi katika biashara yako. Ulimwengu wa roho, hiyo from itakuwa giza. Na unatambua kama uhalisia wa kitu kipo rohoni. Kama uko rohoni, hilo duka lako ni giza. Obvious, huku mwilini halitafanya vizuri. Hiyo biashara yako haitafanya vizuri kwa sababu ina michanganyo. Haitafanya vizuri. Bwana mpaka ameleta hii, hawa watu wapo. Yamkini hata na wewe ni wewe unausikiliza. Yamkini unasaidia, ni mtu mzuri tu, uko umepewa huduma ya kusaidia, kusaidia kulijenga kanisa, kuinua kanisa, ni mtoaji mzuri, lakini hiyo fedha inayotoka inatoka katika michanganyo. Yaani huku umeweka vitu vyenye rogorogo, hata kama ni nguo za watoto, hata kama ni sijui ni nini, mafuta mafuta, yani umeweka umechanganya. Unauza michele kama nilivyosema, unauza mambo ya sukari, mambo ya ngano sijui unauza, lakini umeambatanisha na vitu visivyofaa.
Hivyo umeambatanisha na vitu visivyofaa. Kwa hiyo hata ile pesa yako unayopata, yule ambaye anapokea, Mungu tu unajua Mungu anatufichulia mambo ya sirini. Atakwambia itakase hiyo pesa, imetoka kwenye michanganyiko. Usipoitakasa kuna vitu vitakupata. Haleluya. Kwa hiyo unakuta Bwana anafahamisha hivi vitu. Yamkini ni wewe ambaye ni mtoaji mzuri, unasaidia watu wasiojiweza, unasaidia watu ambao hawana uhitaji, lakini kama unafanya biashara zenye michanganyo, huu ni ujumbe wako. Bwana anataka uepuke na hii michanganyo. Kwanza hasara ni kwako, utapata uangamizi, mashambulizi. Kwa sababu ukisha shambuliwa utakuta hata vitu havipo sawa. Unakuta mara huku mtoto anashambuliwa. Yaani ni kile kimlango tu. Akinywa mtu, umemuuzia mtu soda, anakunywa, lakini akaangamia akapata shida. Tambua na wewe hiyo shida, Yani akinywa yule mtu na wewe umekunywa kwa sababu wewe ndio umemuuzia, Na wewe umekunywa. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna vitu vitampata yule mtu na wewe vitakupata, vitakuhusia, ni kama gawio. Lakini alianzisha ni nani? Ni wewe ambaye umeweka pale umemuuzia. Yule hatajua, lakini wewe ulikuwa unajua. Kuna neema maybe Mungu anaweza akamwepusha yule, lakini wewe hiyo neema sahau, kwa sababu Bwana ameshakwambia na unajua, lakini umefanya tu vile, ni kama kupuuzia yale maonyo ya Roho Mtakatifu. Sasa kama duka lako, biashara yako, ulimwengu wa roho lina giza, ndugu yangu, hapo kuna shida ulimwengu wa mwili. Utaona vitu ni vigumu, watu hamna wateja, kumbe ni watu yani wakipita pale wanaona hakuna kitu, giza, haoni chochote. Lakini sosi ni nini? Huko ulimwengu wa roho taa imezima, hakuna kinachoonekana. Haleluya, hakuna kinachoonekana. Umeshindwa kuwa mwaminifu. Umeshindwa kuwa mwaminifu wewe uliookoka, unaweka michanganyo katika biashara yako. Unaweka michanganyo. Wewe mwenyewe hauvai vitenge. Unachukua vitenge unaenda kuwauzia watu. Na mavitenge mengine kabisa unashuhudia pale kuna maalama ajabu ajabu, kuna mapateni ajabu. Unabeba vitenge, unaenda kuweka duka, unafungua biashara ya vitenge. Ndugu yangu, hapo utakuwa umefanya kitu kinyume. Bora uuze vitambaa plain, ushoneshe magauni makanzu, hapo utakuwa yani mtu unahubiri injili huku unaambia jamani ukihitaji kanzu lipo dukani kwangu. Tutasaidia sana. Watu sasa hivi wengi Mungu anawabadilisha, wanatafuta kanzu. Sasa kuliko kuoda hizi kanzu za Kiislamu, haya tunaita sio jina limenitoka. Kuliko kuoda hizi kanzu za Kiislamu au watu kupata muda mrefu kushona kwa mafundi, wewe shona free size, eka dukani kwako. Unahubiri injili, unaambia wanawake wajistiri, huku mwenyewe umejistiri, unaonyesha na duka lako kwamba kanzu ni hizi hapa. Tena Bwana akupe kibali. Jamani anayetaka kanzu zipo free style, njoo upimishe dukani mwangu na mtandio quality kabisa, mtu anakuja. Biashara nzuri yenye kibali. Yani unahubiri pale pale kwa biashara yako, unahubiria watu. Kwa sababu mwanamke akija kununua nguo hapo ya kujistiri akivaa pale, umeendelea kumsaidia kueneza injili, yeye ataeneza huko anapoenda, na vile vile umemhubiria, umemsaidia, umesaidia kupeleka ile roho kwenye utakatifu. Lakini tunafanyaje? Tunaweka vitenge. Wewe uvitumie uhalisia. Utumii kabisa, unaweka vitu ambavyo vitumii. Afu hapo unakuja kwenye mitandao, shoneni nguo plain, shoneni kanzu, huku wewe mwenyewe unawauzia watu hivyo vitu vitenge wakashone nguo. Tena unamshauri kabisa, mtu anakuja anachagua na kwambia, hiki kwa kushona kitakuwa vizuri, anakwambia, unamshauri kabisa, ukishona hii itakaa vizuri. Yaani unaongea uongo kabisa kutumia kinywa chako. Sasa wengi wamezima taa za biashara zao kwa uongo, kwa kuwa na michanganyo katika biashara zao. Jiangalie vizuri. Viatu, wewe unavaa viatu simple plain, Bwana amekufunyisha, lakini kwenye duka lako kuna michanganyo. Kuna viatu humo za vya Nike vya kiume, kuna viatu humo sijui vya Viskonkiko, kuna viatu humo venye macheni cheni, kuna mikoba yenye macheni cheni, na wewe uhalisia umeshajua utumii, lakini wewe ndo una hizo biashara. Haleluya. Haleluya. Unaweka dawa za nywele, wewe mwenyewe nywele zako utumii, unasema sisi tumii mimi. Yaani anavyotumia yule, ile nafsi yani damu yake itadaiwa mikononi mwako. Akifa kwenye hiyo hali, aliyemuuzia ni nani? Yaani umeweka michanganyo, unaona kwamba yaani uamini kwamba kwenye unaweza ukaweka hata duka la mchele tu. Yaani mchele tu, uamini kwamba katika hicho hicho kidogo, yani huo mchele tu, ukawa muuza mchele mkubwa na ukawapita wote na ukafahamika hapo na ukapata pesa nyingi sana za kuendesha maisha yako. Watu hatuna imani. Mungu atuombe sana, Mungu atusaidie imani. Wanaamini kwamba tukishaweka michanganyiko, yani tuweke mchele, yani tunaiga wale sasa wenzetu mataifa wale ambao hawana imani vipofu. Kwamba unaona maduka yao wameweka kila kitu, duka la mangi lina kila kitu hapo. Na wewe unasema ngoja niige kwa sababu yule amefanikiwa. Wakati mafanikio yao mengi yanatokana na mambo ya mizimu, matambiko. Sasa wewe kwa kutokuwa na maarifa unaenda kuiga, unasema na mimi nataka hapa niweke hiki na hiki nichanganye. Lakini ukisimamia tu duka unaweza ukasema tu bwana, naomba nifanye hii biashara ya kuuza vitambaa plain. Yaani hapo tu ukapata wateja wengi sana. Au niuze tu mavazi ya kujistiri, nishone mavazi plain. Hapo tu ukapata wateja wengi sana. Kwa Kile ambacho yani kwa injili umepata injili ya kurekebishika, na wewe unaenda na ile injili. Bwana amekataa viatu na nini, unatafuta, Bwana atakupeleka viatu plain simple. Yani mtu akija dukani kwako, mtu ambaye ameokoka, unakuwa umemrahisishia, anapata kanzu yake, anapata simple ambazo hazina madudedude, sio macheni cheni mananili gani, anapata pale kila kitu. Anaondoka, tena atawaita wengine, kwa sababu hivi vitu kuvipata vingi vinakuja huko vimeshatengenezwa, lakini vinakuwa vina kasoro. Ingine ni plain lakini mikono mifupi, ingine ni plain lakini vimewekewa hapa kama vimkanda, vimekatwa kiunoni. Vingine ni plain, yani haviko ile kama inavyotakiwa ukienda kushona. Kwa unaweza ukasema mimi ngoja nianzishe hii biashara. Mungu nipe kibali. Akikusemesha ndugu yangu, hiyo biashara utafanikiwa sana. Utafanikiwa sana. Haleluya. Atakuonyesha na mahali, kwa sababu mahali mwenyewe Bwana atapachagua kwamba nenda katika frame hii, fanya hii biashara ndugu yangu. Uvumilivu tu, lakini Bwana atakufanyia makubwa. Unauza biashara ya chakula, vyakula vyako wekeke, sio maonga, sio viungo viungo ya ajabu. Unapika tu vizuri ndugu yangu. Roho Mtakatifu yeye ndio mpishi mkuu, akikupikia yani atatumia hivyo viungo hivyo nyanya sijui, lakini chakula kitatoka kitamu na watu watapenda. Yani utapata kibali mbele za watu. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Umefuatiza, umegundua kwamba viungo mengi sio mazuri. Kwa hiyo utapika tu vile kwa ustadi na watu watapenda kwa chakula chao. Unatumia tu nazi, unapika wali wa nazi pale, unapika tu na roast lako kutumia viungo vya kawaida, biashara yako imepata kibali mbele za Mungu, watu watakuja. Tena utashangaa unaanza kumaliza. Unaongeza tu kila siku. Ulianza na kilo 1, kilo 2, kilo 3, kilo 4, kilo 5. Watu wanakushangaa tu, huyu mbona hatumii vitu vingi lakini anauza? Kumbe ni wewe, kama Biblia ilivyosema tutakuwa kichwa wala sio mkia. Lakini kabla ya kuwa kichwa kuna vitu vya kufata, kufata maagizo yote, kusikia sauti ya Bwana na kuitii, kufata maagizo yote, kufata sheria zote alizo ambao Mungu ameziweka pale sawa sawa na mapenzi yake. Haleluya. Kwa hiyo sasa kama wewe una hii kazi unafanya, una hizi biashara unauzauza sijui masoda soda, achana nazo. Huo ndio mlango ambao unakusababishia biashara yako kuwa ngumu, biashara yako kutokuwa na ulinzi. Mara sijui umeibiwa fedha, unahesabu fedha unakuta pungufu. Kuna wale ambao unakuta unauza sana lakini ukija kuangalia mahesabu, yani pesa, yani ni kama unajua kabisa hapa kuna fedha imepunguka, chuma ulete. Watakuja wachuma ulete, watakuweka katika giza, watachukua pesa. Utakuta tu hivi hasara hasara, mara tu vitu vinaharibika, panya anakuja tu mule, na panya wengine sio panya aloomba Mungu, ni panya wachawi. Wanakuja wanatafuna vitu vyako, unapata hasara. Hakuna ulinzi, kwa hiyo chochote kinaingia, panya ataingia humo, mende wataingia, watakunyakunya, wataingia, vitaingia vyovyote vile, vya kuharibu biashara. Kwa sababu gani? Biashara haina ulinzi wa Mungu, ina michanganyo. Lakini ukifanya biashara ya uaminifu, Mungu naye ni mwaminifu, atakuletea wateja, utakuwa kichwa tu. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Ni ngumu sana watu kuamini, lakini hiyo ndo imani ambayo Mungu anahitaji. Pasipo imani haipasi kumpendeza Mungu. Ukisimamia imani ndugu yangu, na ukiweka bidii, juhudi, jitihada katika hiyo biashara, Bwana atakuinua viwango vya juu. Lakini ukikazana kuuza haya malambalamba, ukikazana kuuza naniliu, hapo ni kutoa ulinzi, taa yako itazimwa huko ulimwengu wa roho, biashara yako itakuwa gizani. Haleluya. Sasa detail nyingine ni kuhusu hapa tumezungumzia cha kwanza ni biashara. Kwa kila mtu ajikague, wewe umeokoka, kuna biashara unafanya, kuna kazi unafanya, angalia. Kama kuna michanganyo humo ndani toka. Unafanya kazi ambayo inakulazimu ufanye forgery. Mara nyingi wale wahasibu wale. Unatakiwa ufanye forgery pale, yani ibalance, lakini unajua kabisa unashuhudia hii ni forgery, si sawa. Kuficha ficha wizi. Hiyo kazi hutakiwi kujihusisha na. Uongee ukweli, usimamie katika imani yako kwamba mimi, umwambie anayekuja kukuletea kwamba unajua kuna wale mtu ambao yuko juu yako yule amekupita, yani kama cheo, yani cheo fulani, anakwambia fanya hivi, fanya hivi. Ndugu yangu, onyesha msimamo kwa sema kabisa mimi nimeokoka, imani yangu hainiruhusu kufanya forgery. Imani yangu hainiruhusu kufanya naniliu. Imani yangu hainiruhusu kuongea uongo, kufanya sijui nini, kufanya wizi, hairuhusu. Kwenye mambo ya pesa kuna wizi mwingi sana. Na forgery nyingi. Sijui kuna mwingine atakwambia kuna biashara zile za kufoji vyeti, sijui foji vyeti hivi ukafanye hivi. Ndugu yangu, hizo biashara hazitakiwi kufanywa na mtu aliyeokoka. Hata kama umewekewa kiburunguti cha kiasi gani cha fedha, onyesha msimamo wako. Hizo fedha ni za Bwana, anasema mali na dhahabu ni zake, atakupa tu. So na hizo fedha ukishapokea ndugu yangu, utakuwa na amani. Yaani Roho Mtakatifu kama unaye atakusumbua tu mpaka utazirudisha. Sasa kwenye kazi zetu hizi tulizoajiriwa tuangalie, kuna vitu vya uongo uongo pale, simama. Yaani uwe ndio taa unaangaza pale, watu wakuone tofauti. Wanakubali wengine, lakini wakija kwako tunasema yani mpaka wakutambua, waseme yule kwa imani yake alivyosimama, hata ukimpelekea kitu hawezi akafanya. Haleluya. Usimame Kuna vitu sijui unatakiwa sijui usimame utoe shahidi wa uongo, sijui mambo ya mahakimu. Kuna watu wamesomea mambo ya uhakimu sijui. Sasa kuna mtu atakuja atakupa posho au rushwa anakuambia, naomba unitafutie shahidi wa uongo hapo, asimame, na unapitisha, unasimama, unasimamia tu kabisa, hivi na hivi. Hizo kazi sizo. Haleluya. Hizo kazi sizo. Mwambie Bwana akupe kazi sahihi. Haleluya. Kwa hiyo kitu kingine ni kuhusu mavazi. Unapolala, hao watu ni kwamba walikuwa kama nilivyosema wamehamishwa kutoka kitanda chao wameletwa pale. Unapolala ndugu yangu, jisitiri. Jisitiri. Unapokuwa ujisitiri unafungulia mlango, adui anakuwa kwanza unakuwa hauna ulinzi kwa sababu mbaya zaidi unajua kwamba kama mimi nilivyokuwa ninajua kwamba kufunga kipande cha kanga hapa ni si sahihi mbele za Mungu, ninakuwa ni kumkosea Bwana heshima. Unakuwa unatokea mbele za Mungu, unatokea uchi, kwa sababu unapolala roho yako inaendelea kufanya kazi. Sasa ulimwengu wa roho utatokea hivyo hivyo. Sasa just wewe ni mtumishi afu unatokea na kipande cha kanga. Maybe hiyo siku Mungu anataka kutumia kwa ulimwengu wa roho ukamshuhudie mtu, kwa sababu mimi nishajiona mara nyingi nawashuhudia watu, nimetokea na kazi zangu, nawashuhudia watu, naambia habari za kusuka waache, habari za mapambo na kule, afu unaondoka pale wale watu wanaingia kwenye toba nzito, wanasema Mungu turehemu. Sasa just imagine umelala na kikanga chako. Kwanza Mungu aweze akakutumia na atakuacha tu kwa sababu ni kiburi. Kuna ile mtu unaambiwa unaacha, afu baadaye unakuja siku tu zikipita kama kuna kujisahau fulani unasema si mara moja tu. Yaani hiyo hiyo mara moja shetani anaangalia hata fursa kidogo apate akuangamize. Na ndipo nikajua nashuka katika shimo refu. Lakini Bwana akaniokoa tena kwa neema zake. Sasa kuna watu ambao wanajua, yamkini wewe ulikuwa hujui kwamba ukifunga kitambaa kikanga kipande kimoja ni kwa uchi, ni kufungulia milango, ni chanzo cha kuota ndoto chafu, ni chanzo cha kupata mandoto ya kuogopesha, mara kwa mfano mtu ambaye mwenye jicho, Mungu anaweza, yani unaweza kuwa umepokea ndoto unakimbia. Kwa mfano mama alivyoshuka tu pale, unajua mtu uko usingizini afu ushtuliwe hivi uanze kukimbia, ndo kama hivyo hofu, afu unakimbia sehemu hamna mtu, uko mwenyewe, afu kwenye lele. Sasa yamkini unajiona siku tu unakimbia kwenye hofu, huko kwenye hofu, yamkini na hizo nguo unazozivaa unazovalia, bukta ni kama uko uchi, vaa shati, suruali, lala. Hapo pia hivyo unapata unakuwa umechukuliwa mateka. Kwa hiyo adui anaweza akakutumia kwa sampuli yoyote ile, kutumia katika kazi zake za kichawi, kutumia katika kazi zake zozote. Haleluya. Ni rahisi kupandikiziwa maroho. Unakuta mtu hauna upendo, Yaani unaamka tu unajiona huko ajabu ajabu, yani huko hivyo, roho, yani unakuta kuna ile upendo fulani au unamchukia tu mtu fulani, au unakuwa ni mtu wa hasira tu. Jiangalie jinsi ulivyolala, jinsi ulivyolala, kwa sababu unavolala pale adui kama una ulinzi wa Mungu, adui anapanda roho zozote. Kwa mfano huyo alikuwa ameenda kumkatia mwenzake, yani ana roho ya kulipiza kisasi. Kisasi ni cha Bwana. Biblia inatuambia kisasi ni cha Bwana. Kisoma pale katika Warumi, inatuambia kisasi ni cha yeye, ndio mlipa kisasi. Sasa unapokuwa na roho ya kulipiza, umefanyia ubaya, tumeambiwa unapofanyia ubaya tulipe ubaya kwa wema, tusilipe ubaya kwa ubaya. Sasa huyu mtu akawa kama anamkomoa, na ndo alikuwa amevaa kibukta. Sasa unaweza ukaamka ukajikuta tu mwenzako anakufanyia fulani, unamlipizia, yani unatoka nje ya maandiko. Anakufanyia kitu kibaya na adui unakuta anamtumia. Ya kweli mtu ambaye hajaokoka au ni wote mmeokoka, kwa wote mpo katika mefungua milango, sasa adui anawapambanisha nyie kwa nyie. Mshikiane upanga pale. Adui unakuta hiyo siku tu anainuliwa mtu tu akutibue. Sasa unakuwa hauna ile ustahimilivu, yani neno halijakaa kwa wingi, hata kama limekaa limeshaibiwa, kwa sababu ukishakaa hivi adui anaweza kaliba tena neno ulokuwa nalo, kwamba unapopita katika hivi mtu anavyokutendea ubaya, neno linasema kwamba umlipe wema kwa ubaya. Akikupiga shavu la huku mgeuzie lingine, Akikupiga la kulia mgeuzie la kushoto, Akikupokonya kanzu yako, mpe sijui na joo, sijui mwachie na joo hivyo. Haleluya. Kwa sasa hili neno adui atalipokonya. Afu unakuta sasa akisha kupokonya ile neno, asubuhi utaamka, utashangaa ni mtu wa hasira. Unakuta kidogo tu watoto wamekufanya hivi, unaanza hey! Yaani una focus siku nzima. Au unakuta mme tu amekosea kitu kidogo tu, ameweka kitu, yani kitu ambacho wewe umezoea, unakuta unapangaga vyombo vyako, kuna kitu ambacho unaweka maybe kiberiti unaweka sehemu fulani. Kiberiti unaweka sehemu fulani. Sasa hiyo siku unakuta kiberiti kimetolewa hiyo sehemu. Sasa unakuta alitoa tu na haraka zake akaweka sehemu nyingine. Hapo ndugu yangu adui atatumia huo mlango. Kwa nini kiberiti kimetolewa sio mahali hapa? Nishasema mimi kiberiti kikae hapa. Kwa nini unatoa toa? Mimi sitaki makwazo bwana. Yaani unakuwa kitu kidogo na hasira, wakati unaweza ukakichukua ukarudisha. Lakini unakuta kwa kuwa hizo roho zilishapandwa kule, roho za kisasi. Umefanywa hivi sijui. Unakuta kwa mfano mtu amekufanyia kitu na wewe utataka kulipiza kisasi. Amenifanyia hivi, ngoja na mimi nimfanyie hivi.
Unasikia huko amekusengenya huyo mtu na wewe unaenda unamsengenya tena unamchafua, amekuchafua na wewe unaenda kwa unatafuta kigrupu au unapiga simu unaanza kumchafua mtu. Yani hapo unakuwa unalipa kisasi. Lakini chanzo ni nini? Ni kule ulivaa nguo hujistiri, adui akapata mlango akapandikiza maroho ya visasi, na wewe ndio unakuta unaenenda kwa sampuli hiyo. Haleluya, haleluya. Sasa wengi unakuta wanashindwa kuelewa, unasema mbona mimi unajihisi mtu, unajiona mtu wa hasira hasira, yaani unashindwa kujicontrol, hali fulani ya ajabu ajabu inakutokea. Mbona unakuta tu ushalipa kisasi, unakuta tu ushafanya vitu vya ajabu, alafu baadaye unashangaa moyo unaugua, unaingia magoti, unaanza kuomba. Angalia hizo roho zilishapandikizwa huko. Sasa kila siku utakuwa ni mtu wa kuteleza. Unakuwa unaweza kwa kukuta upo na kibukta chako, uko na kipande chako cha kanga, hujatubia mtu wa Mungu, hapo ndipo mwanzo wa kuachwa. Hapo ndipo kwenye kilio na kusaga meno. Haleluya mtu wa Mungu, tusisubirie tufikie huko tuanze kujirekebisha. Jisitiri, jifunike. Kama unavyoenda kanisani, vaa hivyo hivyo. Haleluya. Vaa hivyo hivyo ukiwa umejistiri. Si mwanaume, si mwanamke. Sio kuvaa vibukta, sio kulala na boxer, sio kulala na chupi tu, sio kulala na kanga moja. Hata unapokuwa kitandani na mpenzi wako, jisitiri. Haleluya. Mimi ndo nakwambia hivyo. Ukiona unatilia mashaka utasema mbona wokovu ni mgumu, ndugu yangu, mwambie Bwana akufanyie, yani akurahisishie uone ni mwepesi. Na ukizoea unaona ni kawaida tu. Ukizoea unaona ni kawaida tena utapenda. Haleluya. Umetoka ibadani au umesoma neno lako, neno la Kristo limejaa kwa wingi, ukasema mimi kuanzia sasa hivi nataka niwe ni, kwa sababu Mungu ni upendo, kwa na mimi nataka niwe na upendo, Mungu nijalie ni upendo, Mungu akakusaidia. Lakini unapofika wakati wa usiku, hapo ndipo utapima imani yako. Utajistiri, au ndo utakuwa tu kama vile umevaa uchi, mwisho wa siku utafungua mlango. Ukifungua mlango, adui anakuja kuliiba lile neno, kwa sababu si umefungua mlango ataiba hilo neno. Kwa hiyo unakuta wewe umeshasema mimi nataka kuwa mtu wa upendo. Ninataka kuwa ni mtu wa upendo. Nitamfanyia nitampenda jirani yangu kama nafsi yangu. Lakini sasa kwa kuwa lile neno limeshaibiwa, unakuta hata ule upendo hamna. Ndio yule alichokuwa anafanya yule baba, yani aliona yeye kwamba yani hata hapo kwenye hali ya kuchukuliwa mateka, anaona kwamba iko kipande alichowekewa yeye alale hakimtoshi. Yule mwanamke kama alikuwa anamgusagusa na mbana, anataka kulala kwa kujiachia. Ndio chanzo cha kukosa upendo. Yani mwenzake ili aangamie, mwenzake ndo akachimba ile shimo, akadondoka huyo mama huko chini na kipande chake, anakimbia, anapiga kelele. Huko ni kukosa upendo. Lakini angekuwa na upendo angesema ngoja mimi nijibane, mwenzangu apate kulala vizuri. Na sidhani kama alikuwa anajitambua kwamba amechukuliwa mateka. Kwa sababu mtu ukiwa kwenye hatari, ndugu yangu, kwa sababu ukiwa kwenye hatari utafanya juu chini utoke kwenye hiyo hatari. Lakini yeye ndo kwanza alikuwa anatafuta mazingira, yani anajiandalia mazingira apumzike pale alale, yani kama ndo amefika. Wengi wao wanaopitia kwenye hizi hatari wanakuwa hawana maarifa, hawajui. Kwa hiyo unakuta hata ile sehemu wanahisi wako sehemu sahihi, kumbe hawapo. Wapo wamechukuliwa mateka hawajui. Wengine wapo katika mashimo hawajui kama wako shimoni. Wengine hawajui kama wapo gerezani, wengine hawajui kama wapo kwenye wavu, mpaka Mungu aje atumie kinywa cha nabii, atumie kinywa cha mtumishi wake, afuate huyo mtu unaambiwe na kuna kutii. Unaweza ukaambiwa usitii. Ukaona kwamba hizi ni propaganda, kumbe sio. Haleluya mtu wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni jinsi shetani anavyofanya kazi nyingine. Huu ni ujumbe Bwana ambao anazidi kutufunulia. Unaweza ukashangaa tumeamka huna upendo. Yaani moyo wako umekuwa tu mzito. Unajijali we mwenyewe. Unajiangalia we mwenyewe. Umepata fedha, umelipwa mshahara, unaanza kupiga mahesabu kwamba hapa ninanunua gesi, hapa ninanunua sijui nguo, hapa yani pesa yote inaisha kwenye mahesabu. Kinachobaki ndo unampelekea Mungu. Hii sasa itakayobaki, hii 1000 nitapeleka sadaka. Hii inaweza ikawa sio 1000, unakuta hata una milioni 5, au milioni 5, yes, una milioni 5, imebaki 50,000, hiyo ndo unapeleka. Yaani ni kidogo sana unatoa kwenye milioni 5, unatoa kidogo. Kwa Mungu ni kama yani hujatoa kitu. Haleluya. Kuna ule mwingine kweli anapokea 10,000, akitoa hata, au kwa mfano tuseme mtu anapokea, kuna watu wanafanyaga zile vibarua wanapokea 2,000. Sasa huyu akitoa 1000 ametoa kubwa sana. Lakini nazungumzia wale watu wanapokea hela nyingi afu anakuja anatoa 1000 tu. Hii nimpelekee Bwana. Yaani kashapiga mahesabu yake, hapa nitanunua sijui kisamvu, hapa nitanunua sijui naniliu, nitanunua chapati, huku nitanunua sijui naniliu kama ndio ni viungo vya nyanya, yani kitakachobaki unajijali we mwenyewe. Na kati unatakiwa kwanza utenge sadaka, upendo, Upendo kwanza. Ukimpenda Mungu kwanza utaangalia mambo ya Mungu kwamba nimepata hii hela, nitenge hapa, kuna zaka, kuna sadaka shukrani, nimshukuru Mungu kwa kunisaidia kupata huu mshahara. Kisha kuna kiasi utatenga pale kwa ajili ya watu wasiojiweza, kitakachobaki sasa ndio utaanza kuna nilio. Yaani watangulizi wengine, kitakachobaki ndio utaanza sasa kupanga bajeti yako. Na nakwambia mtu wa Mungu, hata kama hakitoshi Mungu atakuinulia, atakupa vingine zaidi akiona huo moyo. Lakini huo moyo shetani anaung'oa. Kwa sababu gani? Wewe umeshalala uchi, umelala kibukta chako, umelala jinsi unavyolala, sijui kishimizi kinaitwa kile vishimizi, vinguo vya kulalia, mapantaro yale unakuta ndio unasema hebu ngoja nijistiri, lakini unavaa manguo ya kulalia masuruali. Sasa hapo unakuwa una tofauti na mtu ambaye amevaa suruali. Unavaa masuruali na mashati yale makubwa, mapajama sijui, hizo ni suruali bado. Unakuwa ni huna tofauti na mtu ambaye amerudia matendo, mtu ambaye amevaa suruali. Yaani huna tofauti na wale waliokuwa wamefanyaje, wamefunga kitenge tu, wamefunga sijui kanga tu moja. Kwa sababu na wewe mbele za Mungu unakuwa hujavaa sahihi. Umejistiri ndio, lakini umevaa sahihi, uko kinyume na utaratibu au na neno la Mungu. Kwa hiyo sasa unakuta tu hali hiyo, watu wanakosa upendo. Angalia, yani usiku ndio watu wanaibiwa, usiku ndio watu wanaharibiwa mambo yao, unapoenda kulala ndio watu wanafanyiwa vitu vya ajabu. Kwa hiyo kwenye kupandikiziwa maroho ndio huko usiku. Sasa mtu mwingine anasema nilisali nikalala, lakini mbona nikaota ndoto mbaya. Angalia jinsi ulivyovaa. Ulivovaa, neno la Mungu linasemaje? Umejisitiri vizuri? Kwa sababu ukienda mbele za Mungu uchi, hayo maombi yako ni kama makelele tu. Unaenda mbele za Mungu uchi, hayo maombi yako ni makelele. Kwa hiyo Mungu anakuwa hayasikilizi. Wewe utahisi kwamba yamepokelewa, kumbe ni kama umeenda kupiga piga maji afu umeenda kulala. Unaenda bila ulinzi wa Mungu. Hayo ndio yanayotokea. Adui ataiba hilo neno, ataiba vipawa, karama, ataiba. Kuna watu walivyoamka wakajihisi kwamba mbona tena kunena kwa lugha kumekata? Mbona tena sioni ile kiu ya kusoma neno sipati? Kumbe ulishaibiwa huko. Lakini chanzo kilikuwa ni nini? Jinsi ulivyovaa. Waliotokea hawa watu walikuwa wamevaa bukta na kanga kipande. Kwa hiyo ni upande mwingine ambao Roho Mtakatifu alikuwa anatukumbusha, angalia jinsi unavyoingia kulala. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunachokiweka kimpe Mungu utukufu. Sio unavaa vivazi vya vikahaba, unavaa vile tambua unapolala, yani kama nilivyosema, unalala mwili lakini roho bado inatenda kazi. Sasa kuna wengine wanatenda kazi, utendaji wao kazi ni huko rohoni. Ndio maana unakuta kuna wengine wanawaombea watu wako rohoni lakini wamelala, lakini wanapata maono, wanaombea watu, wanapata maono, wanahubiri injili. Sasa utahubirije injili umevaa iko kikaptula? Utahubirije injili huko kifua wazi? Utahubirije injili umevaa kishimizi? Hapana. Na ndio maana unakuta saa nyingine Bwana anataka kututumia kwa viwango vikubwa. Anataka kutumia katika viwango vikubwa, lakini akiangalia watu bado wana mapungufu. Watu wana shida, watu hawajakaa katika hali ya utakatifu. Kwa hiyo tujiangalie jinsi tunavyovaa. Detail ya mwisho nilisema kama nilivyoona huyu mtu alikuwa analia, yuko katika hali ya huzuni, lakini kiuhalisia mtu anaonekana tu ana furaha, maisha yanaenda vizuri, lakini uhalisia huko rohoni yuko ni mtu wa huzuni, analia, anasema kuna mama sijui anafanyaje, anamsumbua. Sijui ni mama gani, yeye mwenyewe anajua. Lakini nataka nigusie kuhusu haya maswala ya ndoa. Unajua ndoa unakapofunga ni mpaka kifo kikutenganishe. Ukifunga umefunga. Sasa kama wewe ni kijana, ni mtumishi, Bwana ameweka kitu ndani yako, ameingia agano na wewe. Adui ni anaweza akamleta mtu. Tuulize kabla ya kufunga hizi ndoa, huyu mtu ni sahihi, ametoka kwa Bwana, ni ubavu wako kweli au ni yule adui ametengeneza? Bwana lazima, kama wewe mtumishi unasikia sauti ya Mungu na ukiomba Bwana lazima awe amesema. Sasa angalia alivyokujibu, alikupa uthibitisho? Alikupa uthibitisho kwamba ndio huyo mtu. Kwa nini sasa ulimwengu leo unalia? Yamkini naongea hivi kwa wote ambao wako katika hii hatua. Adui anaweza akamnyanyua mtu. Na wengine si watu wa kawaida, wengine ni wachawi, wengine ni mapepo, wengine wapo kwa mission maalum, wanajua wanachokifanya, kukutoa wewe katika ile kusudi la Bwana, kwa sababu anajua Mungu ameingia agano na wewe kubwa, utaokoa wengi kupitia utumishi wako ambao Bwana ameweka ndani yako. Lakini sasa wataletwa mtu, atainuliwa mtu, anajua tu akija mwanamke pale akikukamata, hiyo habari ya utumishi, habari ya wokovu wako itaishia hapo. Sasa ni jukumu lako wewe kumuuliza Bwana. Na sometimes nakuta hawa watu wanakuwa hawajui, au unakuta wanajua kuna namna Bwana alisema lakini hawakuenda sawa sawa na Mungu alivyowapa maagizo, wakadondoka katika huu mtego. Sasa jinsi ya kutoka haijulikani. Unakuta bado umekamatwa pale.
Kwa sababu paka anasema huyu mama ananisumbua, inamaanisha yamkini hiyo ndoa ni huyo mama ndo anaiforce iwe, lakini yeye hayuko willing, hajaifurahia. Haleluya. Sasa mchungaji ambaye kwa sababu huyu ni kondoo wako, mchungaji ambaye unafungisha hii ndoa, unafungisha hii ndoa, unatakiwa uchukue jukumu, ule ule upendo, yani umchukulie kama huyu ni mtoto wako, ni kondoo wako, utatolea hesabu yake. Si kila kitu unapitisha pitisha, lazima uingie nawe magotini. Ndio wamekuambia kwamba Bwana amepitisha, lakini na wewe unabidi uombe uthibitisho, kwa sababu hiki kitu si cha mchezo, ndoa si kitu cha mchezo. Ukikosea hapo, umekosea, umejaribia maisha yako yote, umeharibu ile kusudi la Bwana. Kwa hiyo unatakiwa uchukue majukumu ya kuingia magotini, hata kama na mfungo, useme ngoja, kwa kuwa ameniambia hivi, ngoja na mimi nilithibitishe, nisije ni kwa sababu kama umefungisha ndoa ambayo Bwana hajaipa kibali, wewe mwenyewe una hatia, kwa sababu hukumuuliza Bwana akuthibitishie. Kwenye mambo haya inatakiwa uthibitisho. Kuna vitu vizito lazima uombe uthibitisho. Ukikosea utakuja kumwambia Bwana kwamba hawa walikuja uniambia wenyewe, wewe uliomba uthibitisho kama msimamizi, kama ndio mchungaji uliomba uthibitisho, ulipata uthibitisho kwa Bwana kwamba hiyo, kwa sababu itaanza uchumba, umepitisha uchumba, haya ndoa utakuja utafungisha. Uliomba uthibitisho kwamba hii ndio ile ndoa ambayo Bwana ameitaka, kwa sababu Bwana lazima aongee tu. Na hata taka nafsi yote ipotee. Lakini kwa kuwa mchungaji ukuomba uthibitisho, kwa kuwa uliambiwa tu hawa watu wameshapendana, ngoja tu niwahalalishe. Unawahalalisha pale, unasubiri kufungisha ndoa. Ndugu yangu, kuna mtu huku analia ulimwengu wa roho, yuko na huzuni, anasema kuna mama anamsumbua. Sasa kama ni wewe mchungaji katika kanisa lako unafungisha, unaona watu, yani ukiwaangalia, ukiwauliza wana furaha, ukimuuliza huyu kijana anacheka, anafurahi tu, yuko katika hali ya furaha, lakini ulimwengu wa roho ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni. Sasa kwa nini kabla ya kupitisha kufika katika hii hatua ya ndoa, hapo hapo ilipo ni kupiga magoti kumuuliza. Mkini wewe ushapitisha uchumba fulani, wewe mchungaji, ingia magotini umuulize Bwana, kabla sijapitisha hii ndoa nisije na mimi nikadaiwa hapa, damu ya mtu yote nikadaiwa, kusudi la mtu likaharibika hapa, kwa sababu kuna mambo ya kusudi hapo litaharibiwa. Tumuulize tu, watu wa kuuliza Roho Mtakatifu atuongoze yetu, sio watu wa kujiamulia tu kusema kwa kuwa hivi. Yani umakini unahitajika. Hakuna kazi zito kama kazi ya kichungaji, kwa sababu unachunga kondoo wengi ambao Bwana amekupa. Sasa kila mmoja unatakiwa uweke umakini. Unaona kabisa hivi, huyu mtu hayuko hivi. Hemu ingia magotini muulize. Yamkini tu ni vijana wamependana tu kwa hisia, lakini kumbe pale yani Mungu hakufanyaje, hakuwaunganisha. Yani kuna mtu ambaye sio ubavu wake, huyo mwanamke sio ubavu wa mwanaume, lakini wewe mchungaji kwa kuwa ameshasema hao vijana, wewe unaenda unapitisha uchumba, baadaye unakuja unafungisha ndoa. Kumbe hiyo ndoa mbele za Bwana haina kibali. Sasa tambua, atakayeanza kutolea hesabu ni wewe mchungaji uliofungisha hiyo ndoa. Haleluya. Ni wewe mchungaji, unatakiwa uwe makini sana kabla hiyo ndoa haijafungishwa hapo. Huyu mtu ana huzuni ndugu yangu, huyu mtu ana huzuni, ni kama vile anafusiwa yeye mwenyewe hataki. Kuna namna ambayo hana amani na hiyo ndoa, lakini anafusiwa, anasema huyu mama ananisumbua sana. Yani anataka kufanya vitu viwe faster, vihalalishwe. Ni kama kuna kitu anataka kukitimiza pale ambacho si kizuri nyuma yake, kwa sababu vitu vya Bwana havina kwa ile kurupishana, kusukuma sukuma. Mungu anafanya vitu vyake kwa utaratibu, kwa uvumilivu. Kila kitu kinakaa sawa. Kama imetoka kwa Bwana, huyu mtu angecheka kwa tabasamu. Haya machozi yalikuwa, unajua kuna machozi ya furaha, lakini haya hayakuwa machozi ya furaha, yalikuwa machozi ya huzuni, kwamba yani azifu kwamba akiingia katika hiyo ndoa, kuna vitu vya ajabu vitaendelea huko. Kuna vitu vya ajabu vitaendelea. Sasa huu ni ujumbe kwako mchungaji na wewe kijana ambao unaenda kuoa. Muulize Bwana vizuri, huyo ni mtu wako? Kama unaona amani, acha, usije ukasema ukangae maybe hawa watu wako vizuri, hawa watu watanibeba hivi, hawa watu nishaingia maagano. Mungu, yani ukijinyenyekesha Bwana anajua jinsi ya kutengua hayo maagano, ya kutengua hivyo vitu. Kuna mtu unamuogopa, lakini ni mama mkwe ndio anakufunga funga na kufanya kwamba upitishe hiyo ndoa. Ndugu yangu, ingia mkabidhi kwa Bwana, mwambie Bwana, mimi niko tayari kusubiri ule ubavu ambao umeniandalia, lakini huu si wa kwangu, naomba uniepushie na hiki kikombe. Ninaomba umshughulikie huyu mama anayenisumbua. Unapata shida bure, mwambie, mkabidhi kwa Bwana, kuwa na imani kwamba Bwana atatenda kabla mambo hayajawa mabaya, kwa sababu utakapoingia katika ndoa, ndugu yangu, vitu ndio vitakuwa vimekuwa huko shoka, yani utakuwa too late, na hapa muda hakuna. Hatujui siku wala saa. Hujui adui anakupangia nini, hujui huyo mama na kikosi chake na kamati yake huko nyuma wanapanga nini. Jichunguze vizuri. Usiseme tu, unajua ndoa sio kitu cha, yani kwenye ndoa kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi. Sasa ukikosea hapo, umekosea kila kitu, umeharibu kusudi lako, umeharibu agano, Mungu atakuacha kabisa mazima. Unajua kuna ile bado kuna neema, ukiomba Mungu bado anakusikia bado. Sasa Kuna ile ambayo unaenda kukauka kabisa, unakuwa mkavu ti. Sasa hiki kipindi sio cha kuwa mkavu. Hiki kipindi sio cha kufanyia mizaha. Tafakari we kijana, ingia magotini. Yamkini ni we dada, hata kwa upande wa pili hivyo hivyo. Unataka kuolewa na mtu una amani naye, kuna baba msijui baba mkwe anakufosifosi, olewa olewa hivyo. Na we una amani, ndugu yangu, Bwana alishakataa, achana naye. Yaani tusifosi vitu. Hii ndo hatari ya kufosi vitu. Bwana anasema hivi lakini wewe unalazimisha iwe hivi. Mwisho wa siku yanakukuta ambayo yanakukuta hayo, na Bwana anakuambia si nilikwambia mimi, si nilikufanya hivi, mimi Mungu si kigeugeu. Mungu akishasema hivi, amesema, hawezi akabadilika. Sasa angalia wewe, kuna namna ambayo wewe kijana unalia, ulifanya vitu ambavyo ni kinyume, Bwana alifanya hivi, wewe ukalazimisha ukafosi hivi. Ukafosi hivi, ukaona kwamba hii ndio itakuwa sawa. Yaani sasa hapo unatumia akili zako, ukakengeuka. Sasa hayo machozi ni madhara mpaka mtu analia, kuna kitu ambacho kinampata. Kwanza hapo alipo tu kwenye huo uchumba anaona kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Ndugu yangu, before it is too late. Before it is too late, rekebisha, ingia magotini, muombe Bwana. Wewe mchungaji pia, angalia huyo kondoo uliopewa, kwa sababu ni kondoo zako wote umepewa. Angalia kabla ya kufungisha hiyo ndoa, muulize Bwana uthibitisho mara mbili mbili. Ukikosea na wewe hapo, kuna namna ambayo hiyo damu itadaiwa mikononi mwako, kwa sababu na wewe ndio ulifungisha, na wewe ndio unachunga, una kibali, yani una kibali umepewa juu ya hao kondoo. Chochote anaweza akakwambia tu amekudanganya, lakini ukienda kwa Mungu akakwambia vinginevyo. Usiwe mtu wa kusikiliza sikiliza tu. Ingia magotini upate uthibitisho. Otherwise kuna madhara yatakayotupata. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaamini ujumbe umefika kwa wahusika. Ninaamini wewe mfanyabiashara umepata kusikia ujumbe wako. Yamkini uko unauliza mbona biashara yangu iko hivi, sielewi, mbona kama hivi. Haleluya. Kwa hiyo rekebisha hivi vitu ambavyo Roho Mtakatifu anakugusia. Kaa, omba akusaidie zaidi ufanyeje. Kuna mwingine yuko kwenye taharuki kwamba nilikuwa na duka la jumla la soda tu, ninafanyaje sasa? Mzigo yamkini ni wa milioni ngapi, ninafanyeje? Roho Mtakatifu akuongoze kwenye hilo. Usichukue maamuzi haraka haraka, tumwambie Bwana nisaidie, kwa sababu inahitaji imani ya viwango vya juu. Ulikuwa na sijui na umeweka mikanganyiko, mwambie Roho Mtakatifu niongoze. Kwa sababu ukifanya maamuzi haraka haraka tukisema ngoja nitii, utatia haraka haraka bila kumshirikisha Roho Mtakatifu. Kwa sababu kila hatua unatakiwa uongoze na Roho. Kuna vitu tena utaharibu. Haleluya, mtu wa Mungu. Damu ya Yesu iwafunike, jina la Bwana Yesu Kristo lizidi kutukuzwa. Amen.